Kuhusiana na swala zima la msalaba, ambao msalaba ndio imani ya Wakristo wote duniani. Yaani katika imani ya msalaba Mkristo duniani huwezi mtoa. Lakini vile vile Wakristo hawa hawa wanatuchanganya. Hawa wa Jumamosi wanasema Yesu ni Mungu. Wale wa Katoliki na wengine wa Jumapili wanakwambia Yesu hawezi kuwa Mungu. Sasa hawa Sabato wa Jumamosi leo wanaua Mungu wao kwenye msalaba. Inakuwa ni msiba mkubwa. Kwa hiyo kwanza nyinyi mnatakiwa mkaelewane juu ya uungu wa Yesu. Kwanza mumweke katika cheo chake cha mtume ili msiweze kumdhalilisha Yesu kama mnavyomdhalilisha. Mkisema mnamfuata Yesu, kumbe mnamdhalilisha na kumtukana. Kwa hiyo mada ipo vizuri. Tutaenda kuangalia mada hii kwa uchache na tutafundisha dakika 20. Mara nyingi Waislamu tunatumia kufundisha. Dakika 20 tunatumia kufundisha, wao waje wafundishe. Nisomee mwalimu wangu katika Qur'ani sura yake ya 3 aya yake ni ya 53. 3:53 kitabu cha Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambiaje tupate mwongozo ili tuweze kufundisha kwa taratibu somo hili watu waweze kulifahamu. Twende mwalimu.
Inasema 3:50,
3:53, 3:54.
3:50 inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Ndio.
Na Mayahudi walifanya hila,
Mayahudi walifanya hila. Endelea.
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Hila za Mayahudi ni za kumtaka kumshika Yesu wampeleke msalabani wamuue kama wanavyodai Wakristo wa leo. Kwa hiyo swala zima la kutaka kuuawa kwa Yesu si mpango wa Mungu, bali ni mpango wa Mayahudi. Walitaka Yesu wamuue kwa sababu asiweze kuchukua uongozi wao, hususan wale Warumi na wengineo. Wakataka wakumuua Yesu mwana wa Mariamu. Habari hizi zipo ndani ya Biblia, tutazipata kwa wingi. Mayahudi walipanga hila, Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao. Hasa kama ni hila ambayo imepinduliwa, ni hii hila ya Mayahudi ya kutaka kumuua Yesu katika chombo kitwevu ambao ni msalaba. Msalaba ni chombo kitwevu na ni chombo cha laana ambacho nabii yoyote hapaswi kupelekwa katika chombo kama hiki. Mwenyezi Mungu anasema, twende chini ya 55 tumalize, alafu tuingie kwenye Biblia kidogo. Twende.
Inasema, nakumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Kwa sababu Mwenyezi Mungu amezipindua hila za watu waovu za kutaka kumuua Yesu, ndio Mwenyezi Mungu anaendelea kutupasha habari, anasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema. Aliposemaje?
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Endelea.
hawatakuwa hao maadui,
Kwa maana hawatakuua hao maadui, kwa sababu lengo la Mayahudi ni kumuua Yesu. Sasa Mwenyezi Mungu anapasha habari kwa sababu anapindua hila zao, anamwambia, anatupasha habari sisi kwa kutukumbusha kwamba Yesu hakuweza kuuawa na maadui zake ambao ni wale Wayahudi. Endelea.
Na nitakuleta kwangu,
Na nitakuleta kwangu. Endelea.
na nitakutakaza na wale waliokufuru.
Na nitakutakasa na wale waliokufuru. Mtu wa kwanza ambaye anakufuru ni yule anayesema Mwenyezi Mungu kajifanyia mtoto, ama anayesema Mwenyezi Mungu ni Isa mwana wa Mariamu. Watu hao wanaodai namna hii, ujue ni watu ambao wameingia katika kufuru kubwa. Kufuru maana yake ni kupinga sheria za Mwenyezi Mungu, kupinga amri za Mwenyezi Mungu, au kuficha yale Mwenyezi Mungu anayoyataka. Ndio maana kamili ya kukufuru. Kwa hiyo mtu anaposema kufuru usimchukulie vibaya. Hata Biblia imezungumzia swala hili la kufuru, ama imetaja kufuru zaidi ya mara 10 ndani ya Biblia. Kwa hiyo usione imetajwa ndani ya Qur'an, Biblia yenyewe imezungumzia habari hizi. Kwa hiyo kufuru ni kupinga sheria za Mwenyezi Mungu. Moja ya sheria za Mwenyezi Mungu ambayo watu wanazipinga ni kumfanya huyu Yesu ni Mungu, na leo wanakuja kumpeleka katika chombo kitevu na auawe na waja wake. Kweli inaingia akilini? Mtu akwambia Yesu ni Mungu, alafu huyo Mungu auliwe kwenye msalaba, inaingia akilini hapo? Unasikia? Ndio maana hapo anaingia university, mtu anaenda university lakini akitoka anatoka na zero. Hayo zero anasema ni O, si O, ni zero. Kuna tofauti ya O na zero. Kwa hiyo huo ndio mpango. Mwenyezi Mungu anasema atamlinda Yesu, ama atamlinda Yesu na wale waliokufuru, na atamweka mbali na waliokufuru. Sasa jiangalie wewe, imani yako iko katika msingi gani? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atamtimizia Yesu muda wake wa kuishi, hawatamuua hao maadui. Lakini tukumbuke aya ya juu inasema Mayahudi walipanga hila, Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao. Nisomee Mathayo 26:3. Hizo hila za Mayahudi zilikuwa ni zipi? Tuweze kuzijua, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ameweza kuzipindua hila za watu wabaya. Ni zipi hizo hila ambazo zilikuwa zinapangwa na Mayahudi? 26:3 kitabu cha Mathayo. Twende haraka haraka sasa, tunashuka marathon.
26:3 nasema kitabu cha Biblia, kitabu ambacho hakina bismillah.
Inasemaje? Ndio.
Wakati
Wakati ule ndio wazee wa makuhani na wazee wa maana wazee wa viongozi na vile vile wazee wa watu walifanyaje?
ule wazee wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa
Wakakusanyika katika behewa, maana walikusanyika katika nyumba maalum. Endelea.
ya kuhani
Ya kuhani ya kiongozi wakati huo, jina lake kiongozi huyo alikuwa anajulikana kwa jina la Kayafa.
jina lake Kayafa,
Twende.
wakafanya shauri pamoja
Wakafanya shauri. Ujue hapa ni wanadamu ndio wanafanya shauri, si shauri la Mwenyezi Mungu. Wanadamu wanafanya shauri la kufanyaje?
ili
Ili
wamkamate Yesu
wamkamate Yesu na kufanyaje?
na kumuua kwa hila.
Hapa wanapanga njama. Ndio Mwenyezi Mungu anasema Mayahudi walipanga hila, Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao, na Mwenyezi Mungu ni mbora kupindua hila za watu waovu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaendelea kusema tutakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui. Maadui mpango wao ulikuwa ni wa kumuua Nabii Isa mwana wa Mariamu. Lakini huu mpango haukuwa wa Mungu. Kwa nini haukuwa mpango wa Mungu? Nisomee Qur'ani sura ya 5 aya yake ni 33. So aya sura ya 5 aya yake ni 33. Twende mwalimu wangu.
Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Changamka kidogo, dakika naona zinakwenda sana.
a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Asante.
33 nasema kitabu ambacho hakina shaka, basi malipo ya wale
Inasemaje? Ndio. Basi malipo ya wale wanaofanyaje?
wanaopingana na Mwenyezi Mungu na mtume wake
Mwenyezi Mungu. Wale ambao wanapingana na sheria za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kuna makosa ambayo mtu akiyafanya lazima hukumu yake iwe ni ya hapo mbele. Twende.
kwa kufanya yaliyokatazwa
Na kwa kufanya waliokatazwa, twende mwalimu.
na kufanya uovu katika nchi,
Na kufanya uovu katika nchi. Asante.
au kuuawa
Hao malipo yao ni kuuawa
au kusulubiwa.
au kusulubiwa. Bi maana mtu anayefanya makosa makubwa ni makosa hayo adhabu yake ni kuuawa au ni kusulubiwa. Swali linakuja na msingi, ni kosa gani alifanya Yesu ili aweze kuuawa na kupelekwa msalabani? Kosa gani alifanya Yesu ili apelekwe msalabani? 21, 22 Kumbukumbu la Taurati. Kosa gani Yesu alifanya ili apelekwe msalabani? Kwa sababu malipo ya wale wanaopingana na Mwenyezi Mungu kwa kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amewakataza ni kuuawa au kusulubiwa. Sasa lipi Yesu kafanya mpaka apelekwe msalabani? Kosa gani? Mje mtupe kosa moja la Yesu alilifanya ili aende katika chombo kitovu cha msalaba. 21, 22 Kumbukumbu. Twende mwalimu.
Akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa,
Ikiwa mtu kafanya dhambi impasayo kufa, endelea.
akauawa,
Unaona kwamba kama Qur'ani ilivyotangulia kusema, ikiwa mtu kafanya dhambi, kwa maana ili mtu aweze kupelekwa katika adhabu ya kifo, ili mtu aweze kuuawa, lazima nyuma kuwe kuna madhambi ambayo kayatekeleza. Swali linakuja, dhambi gani Yesu kalitekeleza ili aweze kuuawa? Mtupe haya madhambi ili andiko lisiende patupu. Na kama hamtotupa madhambi aliyofanya Yesu, inamaanisha ili andiko mtakuwa mnalikengeuka, mnalikataa. Kama mnakataa, mtakuwa mnaificha haki. Twende mwalimu.
nawe ukamtundika juu ya mti,
Nawe baada ya kumuua ukampeleka juu ya mti, maana ukampeleka juu ya msalaba. Endelea.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Ndiyo. Endelea. Kwa nini? Lazima utamzika siku hiyo hiyo. Sababu gani ili uweze kumzika mtu huyo siku hiyo hiyo? Twende mwalimu.
kwani aliyetundikwa mtini
Kwani aliyetundikwa mtini kafanyaje?
amelaaniwa, amelaaniwa.
Ndiyo. Kwani aliyetundikwa mtini kalaaniwa. Bimaana msalaba ni chombo cha laana. Kama msalaba ni chombo cha laana, inamaanisha mtu aliyopelekwa katika msalaba huwa hayupo katika baraka abadan, wala hayupo katika haki abadan, wala hafuati mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunaamini manabii wote walikuja duniani wakawa ni wenye kushika amri za Mwenyezi Mungu na kuzifundisha, ili nyinyi muonekane kweli Yesu alipelekwa msalabani. Wapi Yesu kafanya makosa yaliyompelekea yeye apelekwe katika msalaba? Aya hizi mbili zinakubaliana.
Ili mtu apelekwe msalabani lazima awe katenda makosa. Makosa gani hayo Yesu aliyofanya ili apelekwe msalabani? Naomba mnielewe wasikilizaji. Minus biasness and sober mind. Mnisikilize na mnielewe. Hii ni andiko, akijibu hili ni kibumi. Akijibu hizi hoja mbili ambazo nimezitoa hapa juu ni kibumi. Lakini tunaendelea mbele. Yesu, je, kweli ulipelekwa msalabani? Hebu nisomee katika kitabu cha Biblia. Twende katika kitabu cha Biblia 23:7, kitabu cha Kutoka 27:3. Samahani, 23:7 Kutoka 23:7 Kutoka. Twende hapo mwalimu. Ndio hiyo hiyo.
Inasema 23:7.
Sikilizeni maneno ya kwenye Biblia haya. Yasikilizeni kwa umakini. Alafu mje msikilize walimu wenu atakavyowafundisha. Twende mwalimu.
Inasema jitenge mbali na neno la uongo,
Inasemaje? Na nini? Jitenge mbali na neno la uongo. Na hata nyinyi mnaotusikiliza hapa mnatakiwa mjitenge mbali kabisa na neno la uongo. Kwa nini? Twende.
wala wasiohatia
Wala wale ambao hawana hatia na wenye nini wasifanyeje?
na wenye haki usiwaue.
Nasikia maneno. Maana ambaye hana hatia na ambaye kwamba yuko katika haki asiuawe. Je, Yesu alikuwa na hatia gani mpaka nyinyi mkampeleka msalabani? Naomba majibu ya ile maswali zangu. Yesu kafanya kosa gani mpaka apelekwe msalabani? Je, Yesu wewe ulikuwa na haki ama hukuwa na haki? Kwanza nisomee katika kitabu cha Methali 11 11 18. Methali 11:18.
Ina
Methali inasemaje? Changamka kidogo, alafu tuende katika Zakaria 9:9. Changamka Zakaria 9:9, alafu tuingie katika Yohana 12:12. Tuangalie, je, utabiri huo ulimlenga Yesu kweli na Yesu alikuwa kwenye haki? Kama Yesu atakuwa kwenye haki, ina maana msalaba haumuhusu. Mje mtuambie nani mlimpeleka msalabani?
Methali
Methali 11:18
11:14, kitabu cha Methali kinasema, kitabu ambacho hakina bismillah, kinasoma moja kwa moja.
inasemaje? Ndiyo. Mwenye haki.
11:18 inasema hivi, mwalimu wangu.
Ndiyo.
Inasema mtu
11:8.
kwanza 8 bora zaidi, mwenye haki huokolewa katika dhiki,
Mwenye haki huokolewa katika dhiki.
na mtu mwovu ataingia badala yake.
Ndiyo. Sasa mje mtujibu hili swali. Hili swali jingine pia naliweka mezani. Mwenye haki huokolewa kwenye dhiki. Tumeona mwenye haki hafai kuuawa, na tunamuona Yesu yeye alikuwa kwenye haki. Nani huyo aliyopelekwa msalabani? Mkija hapa pia mje mtuambie, kwa sababu Yesu yuko kwenye haki, na Yesu kama ni kwenye haki huokolewa kwenye dhiki. Hii ni hali ya mazoea. Hali huu ni hali ya mazoea, ni jambo ambalo linatendeka kila wakati. Maana mwenye haki kila wakati atakuwa ni mwenye kuokolewa. Nisomee Zakaria 9:9 tuweze kuingia kwenye sehemu muhimu kwa mwisho. 9:9 Zakaria, changamka kidogo. Furahi sana ebi Sayuni. Twende mwalimu. Kwa hiyo Yesu alikuwa kwenye haki. Kama alikuwa kwenye haki, lazima Mwenyezi Mungu amuokoe. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui, hawatakuua hao maadui. Maana Mwenyezi Mungu atamuokoa Yesu mwana wa Mariamu, maadui zake wasiweze kumdhalilisha katika chombo kitwevu cha msalaba ambao ni laana. Twende.
Inasema kitabu cha Zakaria 9 ngapi?
Ndio. 9:9.
Inasema tazama binti Sayuni.
Tazama, furahi sana ebi Sayuni.
Sijafika mwalimu.
Soma hapo. 9:9. Furahi sana ebi Sayuni, piga kelele ebi Yerusalemu. Tazama mfalme wako anatoka.
Tazama mfalme kwako anaja kwako, ni mwenye haki,
Huyo mfalme anayekuja Yerusalemu ni mwenye haki. Sifa ya mfalme anayekwenda Yerusalemu anayo haki. Twende.
amepanda punda,
Huyo kapanda punda, sifa nyingine kampanda punda. Endelea.
naam mwana wa punda.
Naam, mwana wa punda. Twende 12:12 kitabu cha Yohana. Tunaona mfalme anayetabiriwa hapa anayekwenda Yerusalemu anayo haki, na tumeambiwa mwenye haki huokolewa katika dhiki. Tukaambiwa mwenye haki asiuawe, maana mwenye haki hafai kuuawa. Kama Yesu atakuwa nayo haki, bi maana mstambo cha msalaba hakimuhusu abadan. Mje mtuambie nani kapelekwa msalabani, kwa sababu chombo cha msalaba hakimuhusu. 11:8 Mithali, mwenye haki huokolewa katika dhiki na mtu mwovu huingia badala yake. Mje mtuambie andiko hili, je, mnaliamini ama hamliamini? Kama mnaliamini, nani aliyepelekwa msalabani badala ya Yesu ambaye alikuwa kwenye haki? Twende mwalimu.
12:12 Yohana inasema, nayo siku ya pili yake watu wengi waliojia sikukuu
Inasemaje? Ndiyo mwalimu. Watu wengi waliojia sikukuu siku hiyo
walisikia kwamba Yesu anakuja.
wanaona andiko hili ni reference ya 9:9 Zakaria. Wakasikia Yesu anakuja. Endelea.
Yesu anakuja Yerusalemu.
Yesu anakuja Yerusalemu. Endelea mwalimu.
Wakatoa matawi ya mitende,
Wakachukua matawi ya mitende, wakasemaje?
wakatoka nje kwenda kumlaki.
Wakatoka nje kwenda kumlaki Yesu. Endelea.
Wakapiga kelele, Hosana, Hosana,
Wakapiga kelele wakisema, Hosana, Hosana,
ndiyo mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana,
ndiwe mbarikiwa ajaye, ndiwe mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli.
mfalme wa Israeli.
Kumbukeni katika 9:9 Zakaria, huyo mfalme anayekwenda Yerusalemu ana haki, ni mwenye haki. Na tunaambiwa Yesu katika andiko la 12:12 Yohana, Yesu amebarikiwa. Anayebarikiwa hayuko katika laana. Ukisoma Methali 11:26 kuna baraka na laana. Laana ni pale mtu atakaoacha kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, lakini baraka ni pale ambapo mtu atatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kama Yesu tayari tunaona hapo kwenye baraka, bi maana alifuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Kama alifuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, chombo cha msalaba hakimuhusu, kwa sababu sheria ya msalaba lazima mtu awe ni mwenye kutenda makosa. Twende mwalimu.
Na Yesu alikuwa amepanda mwana wa punda,
Ndiyo. Naye Yesu alikuwa kapanda mwanapunda,
akampanda kama vile
akampanda kama vile ilivyoandikwa katika Zakaria 9:9.
ilivyoandikwa, siogope bin Sayuni.
Tulia. Kwa hiyo tunaona utabiri huu unamhusu Yesu. Kama utabiri huu unamhusu Yesu, msalaba haumuhusu, kwa sababu yeye yuko kwenye baraka na yuko katika haki, na mwenye haki huokolewa katika dhiki. Hili andiko mnalikubali? Kama mnalikubali, mjue Yesu hafai kupelekwa katika chombo kitwevu cha msalaba. Tunafundisha dakika 20. Sasa nini kinatokea? Nisomee Yakobo 5:16. Sikizeni vitu. Yakobo 5:16 nisomee hiyo. Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu huingia badala yake. Lakini tujue malipo ya wale wanaopingana Mwenyezi Mungu ni kuuawa au kusulubiwa. Lakini vile vile ujue katika 21:22, akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa akauawa, nawe ukamtundika katika mti. Mti ni msalaba. Mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa. Swali jingine linakuja, je, Yesu yuko katika laana au yuko katika baraka? Mje mjibu haya maswali ndio watu waelewe hao. Twende mwalimu hapo.
Kitabu cha Yakobo
5:16 Yakobo.
5:16, kitabu cha Yakobo kinasema,
Changamka kidogo, kuna vitu nitakumalizia huko vikali vikali mwisho huko.
inasema 16,
Ndio. 5:16.
ungameni dhambi zenu
Mnatakiwa muungame dhambi zenu, mkubali dhambi zenu. Endelea.
ninyi watu na nyinyi kwa nyinyi,
Nyinyi kwa nyinyi. Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi, mzikubali dhambi zenu. Mkishazikubali dhambi zenu muombe msamaha, wala msiseme Yesu ametufia msalabani ili dhambi zetu zichukuliwe na Yesu. Haiwezekani. Yaani wewe uzini, wewe upige kelele kwa kutukana, wewe uimbe manyimbo na kuweka vyombo na kupiga madisko kanisani, Yesu hajaingia kanisani, wewe unaenda kanisani, alafu useme Yesu atachukua dhambi yako ya kwenda kanisani. Haiwezekani. Wewe umwambie Yesu ni Mungu wakati Yesu anasema mimi ni mtume, alafu Yesu achukue dhambi zako. Haiwezekani kabisa, hilo haliwezekani. Tena mwalimu,
na kuombeana mpate kuponywa.
na mkuombeana mpate kuponywa. Endelea.
Kuomba kwake mwenye haki
Kwa sababu kuomba kwake mwenye haki kuna nini?
kwafaa sana.
Tulia. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Tumemwona Yesu anayo haki na mwenye haki huokolewa katika dhiki. Sasa Yesu alipojijua kuwa yuko kwenye haki na anajua mwenye haki anapoomba dua yake yafaa sana, maana Mwenyezi Mungu atamkubalia dua yake, na manabii dua zao zinakuwa makbul, zinakuwa zenye kukubaliwa anapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, Yesu aliwafunza nini wanafunzi wake? 9:9 kitabu cha Mathayo. Twende haraka haraka mwalimu. 9:9 Mathayo, tuanzie hapo. Aliwafundisha nini wanafunzi wake? Ni dakika moja. Ungeniambia dakika 5 bado, mbona hivyo? 22:40. 22:40 Luka. Nambadilishia kibao.
Aya,
Alipojua wenye haki huokolewa, na akajua dua ya wenye haki hufaa sana. Yesu aliomba dua au hakuomba dua? Twende 22:40 Luka.
Inasema 22:40 kitabu cha Luka.
Inasemaje?
Kinasema hivi kitabu ambacho hakina bismillah ni moja kwa moja.
Changamka kidogo mwalimu, soma andiko moja kwa moja.
Inasema alipofika mahali pale alimwambia, ombeni kwamba
Ndio. Aliwaambia ombeni kwamba msije.
msiingie majaribuni.
Endelea.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
Akawaacha kidogo wanafunzi wake, yeye akasogea mbele kidogo. Endelea.
akapiga magoti akaomba,
Andiko hili la 22:40 nasema akapiga magoti, lakini ukienda katika Mathayo 26:36 linasema Yesu aliweza kuanguka kifulifuli. Tayari katika haya maandiko mawili yenyewe yanagongana katika ripoti. Twende.
akaomba, Baba, ikiwa ni mapenzi yako
Akaomba akasemaje? Baba, kama ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki,
uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu
lakini si mapenzi yangu
bali yako yatendeke.
bali yako yatendeke. Endelea.
Malaika kutoka mbinguni
Malaika kutoka mbinguni akafanyaje?
akamtokea akamtia nguvu.
Akamtokea na kumtia nguvu. Hebu mkija hapa, hebu njoni mtujibu hili swali. Huku malaika kumtia nguvu Yesu mwana wa Mariamu, kwa sababu anaomba aepushwe na kikombe cha mauti baada ya kuwa amesikia watu wanataka kumuua. Huku tiwa nguvu na malaika kuna maana gani? Tutakuja kipindi cha pili.
Asante sana mwalimu wa Kiislamu kwa injili hiyo nzuri kabisa ya kumtangaza Yesu kwamba alikufa msalabani. Na unajua kama Yesu angekufa msalabani hata hiyo kanzu ungevaa sasa hivi. Yale mapepo ambayo mnayawekaweka kule msikitini yangekuwa yamewaramba yote, mungekuwa na nafasi. Lakini kwa sababu ya msalaba ndio mna nguvu, mnatembea. Kwa hiyo tunaomba kwamba mpate kumjua na mwalimu ambaye anakuja hapa. Nataka hao watu warudishe kwa msalaba. Wanajaribu kukimbia msalaba lakini hawataweza kuepukana na msalaba. Kwa hiyo mwalimu Kasina huyu bana ametumia dakika 22. Kwa hiyo njoo utupeleke msalabani. Wanamtoa Yesu msalabani na sisi tunamrudisha hapo mpaka tupate ondoleo la dhambi. Kwa hiyo mwalimu, karibu kwa dakika zako 21 kama alivyopitisha yeye.
Asante mwenyekiti. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, tusalimiane.
Amen.
Asante, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya mwalimu ambaye ameshuka. Amesema anatumia dakika 20 kwa ajili ya kufundisha. Hata mimi vile vile ninatumia dakika 20 kwa ajili ya kufundisha. Ina maana sitamfuatilia kule alikokwenda, maana tukifuata kule hawa watu hawatapata faida. Kwa sababu gani? Wakorintho wa kwanza 1 aya yake ni ya 18. Na mwache kelele hapo. Ni Omari ni mwalimu tena unaanza kupiga kelele hapa, hawezi. Nani amekwambia siwezi? Wewe tulia, kaa hapo tulie. Nimekwambia niko hapa mwezi mzima, wewe ndio utachoka utuache hapa.
Wakorintho. Waache tu.
Wewe ndio utachoka uniache hapa. Lazima nifundishe watu, alafu ukiteleza tena si mnarudi dakika 10.
Ataanza kuteta tu.
Ili tuanze kusafishana vizuri.
Wakorintho ya kwanza 1.
1:18. Mimi acha nifundishe watu waelewe.
Kwa sababu neno la msalaba.
Na nataka Waislamu na Wakristo msikize ile andiko vizuri. Andiko kwa sababu neno la msalaba
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi ni upuzi.
kwao wanaopotea ni nini mwalimu wangu? Kwa hivyo kwa wale wanaopotea neno la msalaba kwao ni nini?
Upuzi.
Maliza.
Bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Bali kwetu sisi ni nini? Hiyo ndio hoja ambayo imekamilika. Hata nikiketi chini watu washaelewa kwamba neno la msalaba kwetu sisi ni nguvu ya Mungu.
Hawa waokoke.
Lakini kwa wale ambao hawataki kuokoka, mwalimu wangu, ni upuzi tu.
Upuzi.
Hata ukipiga kelele hapa wasikii, nasikia huu, sijui ilikuwa, sijui Yesu Mungu. Mada leo si Yesu Mungu. Nataka nikurejeshe tena kwa mada. Usije ukatoka kama vile jana. Tulitangaza mada ukatoka nje. Leo tumekutangazia mada msalaba. Wewe ushaenda Mungu, wamemuua Mungu wao. Sijui kwenda makanisani. Nani amekuuliza hiyo yote? Mada leo si kwenda makanisani. Mada leo si Yesu Mungu. Mada leo ni gani? Msalaba. Hapo ndio tunakita mizizi.
Twende.
Sasa wacha tufundishe watu waelewe, mwalimu wangu.
Amen.
Andiko limesema kwa wale wanaopotea neno la msalaba kwao ni nini? Ni upuzi.
Upuzi
Bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
ni nguvu ya Mungu.
Sasa sikiliza maandiko vile anavyofundisha mwalimu wangu.
Amen. Ndio.
Enda kitabu cha Luka 24 Aya kuanzia 25.
Luka 24 24 25.
24 25 kitabu cha Luka, tufundishe watu.
Nimefika hapo Luka 24 25.
Soma polepole tu mwalimu wangu.
Biblia neno lake Mwenyezi Mungu inasema, akawaambia,
Huyo ni Yesu anawaambia wale ambao walikuwa na dukuduku kama Yesu hakufa. Akawaambia nini?
enyi msiofahamu,
Akawaambia enyi msiofahamu, tena mko na mioyo mizito.
wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii kama mtume.
Yaani mko na mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii tangia zamani. Aje?
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso?
Je, kumbe manabii walikuwa wametabiri Yesu Kristo atapata nini mwalimu wangu?
Atapata mateso
Manabii ndio walikuwa wametabiri zamani. Kwa hivyo huko ndio tunaanzia. Manabii walitabiri kwamba Kristo atapata mateso haya.
haya, atapata mateso haya na kuingia katika utukufu wake.
Sawa? Na kuingia katika utukufu wake. Teremka na andiko mwalimu wangu.
27 akaanza kutoka Musa
Yesu sasa anawatia darasa, anawafundisha, akaanza kuanzia Musa
na manabii wote pamoja na Muhammadi, akawaeleza katika maandiko
na manabii wote. Akawaeleza katika maandiko
yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe
Kwa hivyo anawafundisha mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe, na Yesu anachukua jukumu la kuwafundisha kuanzia kwa manabii. Mwalimu wangu tuko pamoja?
kabisa.
Kuanzia kwa manabii Yesu anawafundisha, hata anawafundisha ninyi Waislamu wa Likoni, mpate kuelewa manabii na mitume waliongea kuhusu habari za Kristo.
Walieleza. Amina.
Sasa Yesu anatia muhuri kabisa, aya yake ni 44 hapo hapo.
44 Biblia inaendelea ikisema katika jina lake Yesu.
Soma mwalimu wangu. Barikiwa.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu
Yesu amewafundisha, alafu conclusion anawaambia
niliyowaambieni, niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi,
hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambieni. Kumbe hata Kristo alikuwa ameshafanya nini? Wafundisha.
ya kwamba ni lazima,
Endelea. Ya kwamba usikie point hiyo, ni lazima.
ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Ni lazima. Sawa. Maliza.
45 ndipo
Ndipo akawafunulia akili zao
akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
na nini? Kwa hivyo Yesu alivyo mkarimu, Yesu alivyo mwalimu wa kweli, anawaambia manabii walitabiri habari zangu, hata mitume walinena habari zangu, hata mimi mwenyewe nimewaambia habari zangu.
Amen. Amen.
Anaanza kuanzia manabii, akaja kwa Zaburi, akaja kwa Torati, mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Mwalimu wangu, ndio tuweze kufahamu kweli.
Ndio. Ndio.
Si lazima tuangalie manabii walisema nini?
Tuanze wote manabii wote.
Lazima tuangalie Torati ilitabiri nini kuhusu Yesu, alafu tumalize, tufunike kila kitu, tuwapatie wajue Yesu ako msalabani.
Tumuulize
Mwalimu wangu, sasa tunaanza na Torati, maana ndio Yesu alianzia.
kabisa. Haya.
Kumbuka kitabu cha Hesabu 21 aya ya 8.
Hesabu 21:8. Kitabu ni cha Hesabu 20, andike akasome.
Maana ukisikia Torati imetajwa ni vitabu vitano vya Musa.
Hesabu 8
Hesabu 8, the book of Numbers.
niko hapo.
Hesabu 21 aya ya 8.
21 haya 8. Neno la Mungu katika jina la Yesu inasema, Bwana akamwambia Musa,
Barikiwa mwalimu. Mungu akamwambia Musa, ngoja kidogo nieleze watu wapate kuelewa.
jifanyie nyoka ya shaba. Ndiyo.
Wana wa Israeli walipoingia katika uasi pale jangwani, wakamwasi Mwenyezi Mungu. Mungu akatumia njia zote za kuwaokoa wana wa Israeli, wakawa ni wakaidi, wakawa ni vichwa vya ni wagumu wa vichwa kama vile unaona saa hizi, shingo ngumu.
Shingo ngumu.
Mungu akawaletea mtihani wa nyoka, akawaletea nyoka zenye sumu kali, cobra, black mamba kule jangwani, na hao nyoka walikuwa wanaang'ata wana wa Israeli, wanakufa. Sasa Mungu kwa sababu ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa huruma, akawaletea mpango wa wokovu. Na mpango huo wa wokovu aliwaletea kwa njia gani? Akamwambia Musa kitu kimoja, wana wa Israeli wanapoumwa na nyoka, kuna mpango wa wokovu nataka ufanye. Soma sasa andiko. Mungu akamwambia Musa nini?
Bwana akamwambia Musa,
Mungu anampatia the plan of salvation. Akamwambia Musa nini?
jifanyie nyoka wa shaba, ukaiweke juu ya mti, yaani juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi,
Akamwambia jifanyie nyoka ya shaba na uweke juu ya mti. Itakuwa kila mtu aliyeumwa atakapotazama yule nyoka wa shaba atafanya nini mwalimu wangu?
ataishi.
Kwa hivyo mpango wa wokovu Ni kwamba watu wakiumwa na nyoka wamtazame nyoka wa shaba pale juu.
Wamtazame nyoka wa shaba.
Wakimtazama wanapata wokovu, wanapata uponyaji. Wowote waliokataa kumtazama yule nyoka wa shaba walipona.
Ni upuzi kwa waokolewe.
Waliona ni upuzi. Yaani sisi tuangalie nyoka wa shaba, walikufa na sumu kali ya nyoka. Mungu akaweka mpango wa wokovu, inaitwa the plan of salvation.
Hata leo
Sasa maana Yesu amezungumza kuanzia Torati, Musa anapoambia aweke nyoka ya shaba pale kwenye mti, watu wakiumwa wamwangalie huyo nyoka alikuwa anawasilisha nani, ama alikuwa ana represent nani? Yohana 3:14. Hivi ndio maandiko yanasoma.
3:14 Yohana, Biblia neno lake Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu.
Barikiwa bismi Yesu.
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, na
Sikiza vile Yesu anamfundisha sasa Nikodemo. Maana Nikodemo ni mtu ambaye alitaka kujua haki. Nikodemo ni mtu ambaye alitaka kujua uzima wa milele, mwalimu wangu.
ndio
Ndio akamfuata Yesu usiku gizani. Na Nikodemo wa sasa ni Muislamu.
kabisa.
Huyu na yule wale ni lakini hao ni Nikodemo wakali, hao hawataki kukubali kweli.
Hawa hawataki kuokolewa.
Kuna wale ambao wanatafuta kwenye giza. Wewe Muislamu uko hapa, wewe uko na roho ya Nikodemo. Unapaswa kujua ukweli, na ukweli huo utaujua katika maandiko.
Amina.
Yesu anapomfundisha Nikodemo anamwambia hivi, Nikodemo, kama
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi. Sikiza vile Yesu anafundisha, mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa
ili kila mtu aaminie
ili kila mtu aaminie.
awe na uzima wa milele katika yeye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko alijasema ili kila Mkristo aaminie, hapana. Andiko limesema kila mtu.
Kila mtu pamoja na hao Waislamu
Kama wewe ni mtu, hebu nione kwa mkono juu. Kama wewe ni mtu.
ndio, wengine si watu.
Kama wewe ni mtu. Asante sana masheha ambao mmeinua mkono, barikiweni sana. Kumbe nyinyi mnapaswa kujua kifo cha Yesu msalabani kiliwapatia wokovu. Yesu anamwambia vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, hivyo ndivyo mwana wa Adam hana budi kuinuliwa, na akiinuliwa, ukimtazama utapata wokovu.
Anataka kufa kwa nyoka
Hiyo inaitwa the plan of salvation, mwalimu wangu. Sasa tunaendelea pole pole, mwalimu wangu.
tena
Yesu akasema pia Zaburi imeeleza habari za Yesu msalabani.
kabisa.
Swali, ni wapi habari za Zaburi zinaeleza habari za Yesu? Zaburi 22 aya yake ni ya kwanza, anzia hapo.
22 aya ya kwanza kitabu ni cha Zaburi,
Na Waislamu wanasema kwamba Daudi alikuwa ni Muislamu. Sasa kama Daudi alikuwa Muislamu, Daudi amekubali kifo cha Yesu msalabani. Nyinyi mnakataa nini?
na wao wanakataa, wakubali tu.
Ama ni Daudi yule wa kuuza maji? Labda. Maana kama ni Daudi aliyeandika kitabu cha Zaburi, mwalimu wangu, anakubali Yesu amekufa msalabani. Soma andiko.
Inasema kitabu cha Zaburi 22 aya ya kwanza, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Aya yake ni ya kwanza. Na unajua jambo hilo, wacha niwafundishe unabii kidogo hata kwa dakika moja. Niwafundishe dakika moja tu unabii, mwalimu wangu. Haya maneno yanatamkwa na watumishi wa Mungu. Na mara ya kwanza Daudi anapotoa utabiri ndio anayatamka, anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mungu wangu.
Wa pili aliyetamka maneno hayo ni Yesu pale msalabani, akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Amin.
Na watatu atakayetamka maneno hayo ni kipindi cha giza, kipindi cha dhiki kuu ambayo inakuja hapa mbele.
Ndio.
Wacha watu wameanza kulialia hapa na corona imekuja, mwalimu wangu. Nimeomba ruhusa nifundishe unabii kidogo, niko kwa mada kidogo tu leo.
Twende kazi.
Kipindi kinakuja ambao watu watatafuta Mungu hawatamuona. Maandiko yanasema wacha vile watu wanakimbia wakisema, unajua sisi ndio manabii wakubwa zaidi. Nimeona mmoja anaenda kudanganya mpaka watu Israeli, ati yeye ndiye atauawa Israeli. Hapana, kipindi cha giza kinapokuja, kipindi cha dhiki na taabu, watu wa Mungu ndio watachukua nafasi ya tatu kusema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Amen.
Lakini wakati huo wokovu utakuwa umefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Daudi anaposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, alitabiri habari za Yesu. Shuka aya yake ni ya 22 hapo.
Amina. 22 katika jina lake Yesu.
Aya yake ni ya 18, uko 18, 22:18, soma.
18. 22:18.
Inasema,
Wanagawanya nguo zangu
sikiza sasa vile Daudi anasema, na Daudi ni mfalme, na Waislamu wanasema Daudi alikuwa Muislamu. Daudi anatoa utabiri, anasema wanagawanya nguo zangu
na vazi langu wanalipigia kura.
na vazi langu wanalipigia kura. Sasa mimi sijui, labda tutakuja kueleza hapa mwalimu wangu. Tumesema tunatumia muda huu kufundisha watu. Wapi mavazi ya Daudi iligawanywa na yakapigiwa kura?
Iligawanywa.
Hii tunadai kujua hiyo. Maana andiko nasema Na wote tunakubali Daudi alikuwa ni mfalme mwalimu wangu. Wewe unaweza kuchukua mavazi ya mfalme ugawanye.
Kabisa, hata wao wanajua.
Ati leo uchukue mavazi ya Ruto upige pigie vile unataka hapa. Utafikia wapi? Utakamatwa vizuri brother, utawekwa ndani. Sasa Daudi ati uongo. Daudi anasema wanagawanya mavazi yangu na juu ya vazi langu wanafanya nini mwalimu wangu?
Wanapigia kura
Hili andiko lilikuwa linamhusu nani?
Yesu Kristo
Tunaangalia utabiri na tunaangalia mahali inatimia tupate jumla.
kabisa.
27:35 kitabu chake cha Mathayo
27:35 Mathayo nimefika.
inasema,
Neno la Bwana katika jina la Yesu.
barikiwa mtumishi.
Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake.
Sasa sijui aliyesulubishwa ni Daudi ama ni nani sijui. Walipokwisha kumsulubisha walifanya nini?
Waligawa mavazi yake, wakapiga kura ili itimie neno,
Waligawa mavazi yake, wakapiga kura. Sikia hapo ndio inakuwa jeraha vizuri,
ili itimie neno lililonenwa na nabii.
ili litimie neno lililonenwa na nabii Daudi.
Waliyagawa nguo zangu katikati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura.
Sawa, wakafanya nini? Kwa hivyo andiko linatimia kwa Bwana Yesu. Brother, hata kama unakula ugali na paipai, huwezi ukasema kwamba ni Daudi mavazi yake alikuwa anagawanywa. Andiko linatimia kwa Bwana Yesu. Hiyo ni upende usipende, inabaki hivyo mwalimu wangu.
Kabisa.
Yesu akasema, mimi nafundisha eti. Yesu akasema hata manabii walitabiri habari zake. Swali, manabii walitabiri habari za Yesu aje? Enda kitabu cha Isaya 53, nipe andiko lake la 12.
Isaya 53.
53 aya ya 12.
Niko pale mwalimu wangu.
Soma.
Neno la Bwana katika jina la Yesu.
Barikiwa.
Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atatawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, hakahesabiwa pamoja na hao wakosao.
Sawa? Sawa. Hata sawa. Akahesabiwa pamoja na hao wakosao.
Wakosao.
Teremuka.
Walakini alichukua dhambi za watu wengi
Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kufanya nini? Na kuwaombea.
na kuwaombea wakosaji.
Huyu ambaye anazungumziwa hapa alichukua dhambi ya watu wengi. Andiko lijasema alikuwa na dhambi. Hapana.
Hiyo ndio shida yao.
Andiko limesema yeye alichukua dhambi ya watu gani?
Alichukua watu wengi.
Wengi. Swali, huyu ambaye alichukua dhambi za watu wengi na alihesabiwa pamoja na wakosao alikuwa ni nani?
Ndio.
Ndio tunaangalia utabiri na mahali inakuwa fulfilled mwalimu wangu.
Amina.
Marko 15:27
15:27 kitabu ni cha Marko.
inasema,
Nishafika pale mwalimu wangu.
barikiwa mtumishi.
15:27.
Sikiliza vile maandiko yanaenda vizuri.
Biblia neno lake Mwenyezi Mungu.
Inasema
Na pamoja naye walisulubiwa wanyang'anyi wawili,
pamoja naye, huyo ni Yesu, walisulubishwa wanyang'anyi wawili,
mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto.
mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto.
Amina.
Maliza mwalimu wangu.
28. Basi andiko likatimizwa linenalo,
Hiyo ndio ya maana. Basi andiko likatimizwa linenalo,
alisulubiwa pamoja na waasi.
alisulubiwa pamoja na waasi. Yesu ambaye ni mwenye haki akasulubiwa pamoja na wasio haki.
Huyu anangoja mwenye dhambi asulubiwe peke yake.
Unajua kama kuna kitu ambacho marafiki zangu wa Kiislamu mpate kuelewa, kama haujajazwa Roho Mtakatifu hauwezi ukaelewa mpango wa wokovu ambao ulifanyika pale msalabani. Huwezi ukaelewa.
Hawezi.
Ndio sababu kwako itabaki ni mystery. Ati inakuwaje huyu hakuwa na dhambi, imekuwaje alikuwa msalabani?
Ni
Utazidi kujaza dukuduku katika mawazo yako, kwa sababu mpango wa wokovu haukuanza saa hii, ulianza zamani.
kabla tujaumbwa.
Inakuja kutimilizwa pale msalabani. Ndio maana Yesu ambaye hakutenda dhambi lakini amekufa msalabani, kifo cha aibu, kifo ambacho ulistahili wewe ufe, kifo ambacho wewe ndio ulistahili uwekwe pale msalabani. Umeiba, umezini, umenyang'anya, umekuwa na wake sijui wangapi, hiyo yote ni dhambi, hiyo yote.
Amen.
Lakini Yesu akavumilia hiyo dhambi, akabeba kwa niaba yako, akafa msalabani.
Amina. Amina.
Hiyo Muislamu huwezi ukaelewa. Wewe utazidi kuvaa kanzu na buruza kule chini kusema watu kwa kweli, na hakuna kweli. Ya pili, mwalimu wangu, maana Yesu tumeona amesulubiwa, wacha tuthibitishe.
Ndio.
Maana nimesema, nimetaja tu nikasema Yesu alisulubiwa na wanyang'anyi wawili. Wacha nithibitishe kabisa.
Kabisa.
19:18 kitabu cha Yohana.
Yohana 19:19.
19:18.
19:18.
Sikiliza vile inasema.
Neno lake Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu. Biblia inasema, naye Pilato akaandika anwani.
Inasema
18.
19:18.
Wakamsulubisha huko
Andiko linasema wakamsulubisha huko.
na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
Mmoja huko na mmoja huko. Yesu alikuwa amesulubishwa msalaba wapi?
Katikati
Katikati. Hiyo nimethibitisha kabisa mwalimu wangu.
kabisa.
Sasa hao waliokuwa upande wa huku na upande wa huku, mmoja alikuwa mwizi na mwingine alikuwa mnyang'anyi.
Kabisa.
Tuliona wanyang'anyi hapa siku ya jana. Unaenda pole pole mwalimu wangu. Sasa kwa sababu hebu tusome katika kitabu, tuingie tena, sitaki kuingia kwa Qur'ani sasa, nitakuja baadaye. Nimeweka kiporo tu hapo. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 aya ya 3.
Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 15 aya yake ni ya 3.
Aya ya 3. Unajua mbali ameweka vitu.
Neno la Bwana linasema,
Alidhani nitakuja kukanyaga hiyo matope. Hakuna. Mimi nafundisha watu.
kwa maana
Sasa ukuje uteleze tena, ninarudi dakika 10. Usije ukasahau hiyo. Asoma mwalimu wangu.
naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo
Sawa? Ya kuwa maandiko yanasema kuwa Kristo kwa
alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko.
kama kumbe ni nini inanena?
Ni maandiko.
Ni maandiko ndio yanena, sio akili zetu. Hapana, ni maandiko ndio yanayonena. Endelea na andiko.
Aya 4, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Na ya kuwa alizikwa kama. Sasa kibarua chetu ni chepesi sana mwalimu wangu.
Amina.
Tuingie kwa maandiko tuone wapi nasema alishikwa, akakufa na akazikwa na akafufuka siku ya tatu.
Akazikwa na twende kabisa.
Tumalize mimi keti chini mwalimu wangu. Ya kwanza, Yesu tumeona alikuwa msalabani. Tumeshasoma kitabu cha Yohana 19 aya ya 18.
Kabisa.
Ikasema akamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku na Yesu katikati.
Na Yesu katikati
Lakini andiko limesema kitu fulani, ya kuwa Kristo alikufa. Simesema hivyo?
kabisa,
Tuthibitishe katika maandiko. Yesu kweli alikufa ama inakuwa namna gani?
ndio kabisa.
Haya, hapo mahali imekuwa 19 mwalimu wangu, kitabu cha Yohana 19.
Yes.
Nipe andiko lake la 33.
Yohana 19:33.
Yesu ndio huyo amekufa.
Biblia neno lake Mwenyezi Mungu.
Alafu maandiko yanasoma kama haya, mtu anakuja kusema ya Yesu hakufa msalabani. Na umesema
Lakini walipomjia Yesu,
walipomjia Yesu, sawa,
na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
na kuona kuwa amekwisha kufanya nini?
amekwisha kufa,
Kwa hivyo andiko limepatikana, Yesu amefanya nini?
amekwisha kufa,
Na Waislamu wanasema Yesu hajafanya nini?
hawezi kufa, wanasema hivyo.
Waislamu saa hii wamegawanyika. Kuna wale wanasema ako peponi kwa Allah, huko ndio wako saa hii. Ako huko. Ati sasa akitoka kule atakuja kukutana na jamaa anaitwa Malakul Maut ama Israeli, atamtoa roho siku ya kiyama. Hii ni elimu ambayo sijui kutoka wapi.
Potovu
Ati Yesu yuko mbinguni lakini atakuja tena akufe. Hiyo ni elimu ya wapi? Hiyo elimu. Dakika moja. Dakika moja ni nzuri. Wacha nifanye wa mwito mwalimu wangu.
kabisa, fanya mwito
Dakika moja ni ya mwito. Unajua kwa nini Yesu amekufa itakuwa na faida kubwa sana kwako. Kwa sababu gani? Alikufa kwa niaba yako. Yesu mwenyewe anatuambia kitu gani mwalimu wangu kutokana na maandiko?
kabisa.
Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 aya yake ni 20.
15:20 Wakorintho wa kwanza.
Uhakikishe kwamba Yesu amekufa. Alafu mimi niketi chini nikuje
15:20 kitabu cha Wakorintho wa kwanza katika jina la Yesu.
sikiliza andiko hili linasema.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa hivyo Yesu amekufa mwalimu wangu, Yesu akazikwa na Yesu akafufuka.
Ndio, yes, amefufuka
Yesu haji kufa tena.
kabisa.
6:9 Warumi niketi chini.
6:9 Warumi.
6:9 Warumi niketi chini.
Warumi 6:9 katika jina lake Yesu.
Barikiwa sana.
Inasema neno lake Mwenyezi Mungu.
Wewe kama unasubiri Yesu akuje kufa tena, shauri yako. Sikiliza neno maandiko yanasema. Soma.
Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena,
Sikiliza, tukijua kwamba Kristo akisha kufufuka katika wafu hafanyi nini mwalimu wangu?
hafi tena
Kwa hivyo Yesu haji kufa tena.
kabisa.
Hiyo habari ya kusema Yesu anakuja kufa tena, Ni habari za pauka pakawa,
wala mauti haimtawali tena,
wala mauti haimtawali tena, kwa sababu Yesu amekufa na akafufuka kwa sababu ya wokovu wako.
Amen. Amen.
Waamini kwamba Yesu amekufa, akusamehe dhambi zako, akuokoe. Na hata Muislamu ukiwa hapa, kama leo umekubali Yesu amekufa msalabani kwa ajili yako, unakaribishwa.
Amina.
Pastor tuko nawe, atakubatiza kwa maji mengi na utafanyika kiumbe kipya.
Amen. Amen.
Mwenyekiti.
Amen.
Asante mwalimu wangu. Bwana Yesu asifiwe Kristo. Haleluya. Sasa aje amtoe nyoka wa shaba kwenye msalaba kama ataweza. Kama hutang'atwa wewe. Sasa sikia, tunakwenda kwa dakika 10. Tunakwenda kwa dakika 10. Kwa hiyo ningependa kupandisha mwalimu wa Kiislamu. Na unajua hawa watu wametumia hila mpaka wametengeneza filamu ya kuonyesha kwamba Yesu alipofika kwenye mlima Golgotha akatupa msalaba chini akasepa. Na hiyo filamu inaendelea kuonyeshwa. Kwa hiyo jihadharini sana. Karibu mwalimu, kwa dakika zako 10 upate kutetea mada.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayyikum bi tahiyati al-islam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla. Allah wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu upande wa kushoto, Mungu abarikiwe sana. Hamna salamu. Sasa amina, amina ndio salamu hiyo. Wakristo hamna salamu. Inauma lakini vumilia. Wakristo hawana salamu. Bwana asifiwe sio salamu. Salamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Ndio salamu hiyo. Mada ya leo nzuri. Je, Yesu kafa msalabani? Hii ni imani ya Illuminati. Yaani kama huwezi ingia mbinguni mpaka uamini kifo, mpaka uamini damu, hii ni branch ya Illuminati. Because ma Illuminati hao ndio wenye kusacrifice damu ili wapate mali. Kwa hivyo na nyinyi mbinguni hamuingii mpaka damu ya Yesu imwagike. Hii ni branch ya Illuminati. Hii ni imani mbovu. Yesu hakuna mahali anasema ni kufa ili muingie mbinguni, hakuna. Haya kama hiyo hakuna. Yesu alikaa wazi, hebu 17:3 Yohana kwanza. Hii haya mje kusikia, nyepesi tu. Kwenda mbinguni si mpaka damu imwagike. Tuone mwalimu wangu.
Inasema Yohana 17:3. Na uzima wa milele ndio huu,
ili upate uzima wa milele ambaye tunakuja kuutafuta hapa. Kila mtu anautafuta upate. Yesu anasema ndio huu.
Wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Unapata uzima sio mpaka kifo.
wa milele,
Angesema uzima wa milele uamini mimi nimekufa upate uzima wa milele. Mwalimu alitoka hapa akasema Yesu alibeba dhambi za watu wengi. Mada hapa ni kifo cha Bwana Yesu, watu wapate uzima wa milele. Uongo mkubwa, Galatia 6:5.
Kitabu ni cha Wagalatia. 6:5 inasema.
Inasemaje?
Katika maandiko ya kitabu cha Biblia. Wagala inasema.
Inasemaje? Tuna mwalimu haraka haraka.
Aya baba. Wagalatia 6:5 inasema. Inasema hivi, maana
kila
mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Na kanisani mnaimba na kila mtu atauchukua perele mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. Sasa nasema kila mtu alichukua mzigo wake mwenyewe. Mwalimu amesema hapana, Yesu alichukua mzigo. Mbona leo mpaka leo mnaomba? Alafu maandiko hao jamaa huwa wanachanganya watu. Sababu gani? Wanasema wakati Adamu na Hawa walipokosea, basi mwanadamu akaingia ndani ya dhiki. Alipokuja Yesu akafa msalabani, basi mambo yote ikaisha, watu wakaondolewa. Maajabu, swali kwa hapa. Adamu aliambiwa kwa ajili umevunja amri ya Mungu utakula kwa jasho lako. Naye mwanamke kwa sababu amefanya madhambi atazaa kwa uchungu. Swali nauliza, kama Yesu alikuja akafa msalabani akaondoa kila kitu, leo wanawake wakizaa wanazaa wakisoma gazeti, mbona uchungu uko pale pale?
Hii ni laana mwanadamu alipigwa kwa ajili ya kukosea. Yesu alipokuja akaondoa mwanadamu kwa laana, lakini mpaka leo unatafuta kwa jasho. Mwanamke akizaa anazaa kwa uchungu, ile laana bado iko pale pale. Ina maana Yesu hakuna kitu alifanya. Mshindwe nyinyi. Na Mungu akalaani nyoka. Nyoka akaambiwa, kwa sababu umedanganya Adam, laana yako utakula tembea kwa nini? Kwa tumbo lako. Mpaka leo nyoka jamii miguu. Nyinyi Wakristo nyinyi mnapenda kuchanganyikiwa sana nyinyi. Yaani vitu logic ambayo siingii kwa akili. Mada ya leo nzuri, Qur'an mwalimu wangu, sura ya 7 aya 100, sura ya 4 aya 157. Twende mwalimu wangu.
457 inasema
Yaani kuna vitu vingine ambayo siingii kwa akili. Twende.
inasema barabillahi minash shaitani rajim.
Aha.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mtoto wa Mariamu, tena alikuwa mtume wa Mungu.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Aha. Mungu amwambia mtume, hawa watu hawakumuua wala
wala hawakumsulubu,
hawakumsulubu. Maliza.
bali walibabaishiwa mtu mwingine
Bali hao watu waliobaishiwa mtu mwingine.
wakamdhani Nabii Isa.
Asante.
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
Na kwa hakika wale waliotaifiana katika hakika kumuua Bwana Yesu.
wamo katika shaka nalo jambo hilo.
Tulia. Qur'an anasema wale wanaamini Yesu kafa. Qur'an anasema hao watu hawana yakini, hawana hakika, wanafuata dhana tu. Na mfano unaonekana ama hawa ma SDA hawa, Old SDA vijana hawa zamani na kuna new SDA na kuna Old SDA, wanapingana hawa jamaa. New SDA wanasema hakuna Mungu watatu. Old SDA ambaye ndio hawa wanasema Mungu ni watatu. Hiyo tuwaachie waendelee kupigana huko. Hapa swali, SDA kanisa yao waeke msalaba. Hawa kama ni uongo akija hapa aseme nimesema uongo. Wanasema msalaba ni alama ya laana. Roman Catholic wanaweka msalaba. Wanasema kama si msalaba hatungeenda mbinguni. Wanaweka mpaka katika vifua vyao. Qur'an inasema wale wanaamini ya kwamba Yesu kafa msalabani, wao hawako na hakika, watu na hitilafu, wamekosana. Sasa hawa msalaba hawaeki, Roman wanaweka. Wamehitalifiana katika jambo la msalaba, wao hawana yakini katika jambo hilo. Qur'an ikasema waliwabaishiwa mtu mwingine wakadhani kwamba Nabii Isa. Mwalimu wangu, Marko 16:12.
Naam. Kitabu ni cha Marko
16:12
16:12, kitabu ni cha Marko inasema 16:12 inasema hivi: baada ya hayo akawatokea watu wawili,
inasemaje? Aha. Baada ya hayo Yesu akawatokea watu wawili, miongoni mwao
miongoni mwao ana sura nyingine, ana sura nyingine.
Swali ya kisomi, hii sura Yesu alikuwa naye ilikuwa ni ya nani na yake ilikuwa na nani? Qur'an imesema walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani ni Bwana Yesu. Swali yangu, hii sura Yesu alikuwa naye, sura nyingine ambayo si yake ilikuwa ni ya nani na yake ilikuwa na nani? Mkija hapa msijifanye muelewi, sio mimi, Biblia ilizo Biblia. Maandiko yako wazi. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema wale wametalifia katika jambo hilo la kumuua Bwana Yesu wao katika ikhtilafu. Walimu wangu, kitabu cha Luka 23, twende haraka haraka.
Naam. Naam. Luka 23 ngapi baba?
23:13 nenda.
23:13, kitabu ni cha Luka 23:13 inasema, na Pilato
Naam. Inasemaje? Aha.
akawakutanisha na wakuu wa makuhani
Naam. Aha.
na wakubwa wa watu, akawaambia, mtu huyo
Maliza. Naam. Aha.
amemleta kwangu kana kwamba ana
Asante. Anza 24:13 ndio nzuri zaidi.
24:10 na ngapi?
Ndio nzuri zaidi.
24:13.
Hiyo ni waekee kiporo. 24:13 Luka.
24:13. Natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao
Natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao
walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2 hivi.
Aha. Twende. Maliza. Asante.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao njiani wanaongea. Twende.
habari za mambo hayo yote yaliyotukia.
Habari ya kwamba Yesu kauawa, kasulubiwa, sasa walikuwa wakizungumza wakielekea katika kijiji kimoja. Twende.
Ikawa katika kuzungumza
Ikawa katika mazungumzo yao,
kwao na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao.
ndiyo Yesu mwenyewe akakaribia, akaandamana wao, macho yao wakafungwa wasimtambue.
Macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Maliza.
Inaweza kusema akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea?
Akawaambia, mnaongea nini nyinyi? Ndiyo.
Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Wakasimama. Kwa nini?
Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako ndio umgeni katika Yerusalemu,
Asante. Wewe? Wewe hujui kitu gani kimetokea? Wewe ni mgeni, umekuja juzi hapa.
hata huyajui yaliyotukia humu siku hizi?
Twende.
Akawajibu,
Yesu akawajibu,
mambo gani?
mambo gani imetokea siku hizi?
Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti,
Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti. Na wanaongea na Yesu, mambo ya Yesu wa Nazareti. Twende.
aliyekuwa
Aliyekuwa mtu.
mtu na nabii mwenye uzao katika kutenda katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote.
Asante. Maliza. Twende.
Tena
Jinsi walivyo.
jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa.
Angalia, Yesu anazungumza na watu na wale hawajui kama ndio Yesu. Anambia Yesu aliuawa bana, kaekwa msalabani, na Yesu mwenyewe ndio azungumza naye. Macho yao yakafumbwa wasimjue. Ndio kwa anasema walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani ni kwamba ni Bwana Yesu.
Mwalimu alafu hapa mwisho anasema wakamsulubisha, na huyu ndio
Na yule ndio Yesu ameshasulubiwa na anaongea kwa hapa. Ndio naambiwa sumun bukumun humuyun fahum la yaqilun, hamuelewi chochote.
Haya, asante sana, asante sana mwalimu wa Kiislamu, amejaribu vile anavyoweza, lakini uelewe ya kwamba tuweke misalaba kwa makanisa, tusiweke Yesu alikufa msalabani. Manabii wote walitabiri kifo chake, isipokuwa Muhammad peke yake ndiye alishindwa kutabiri kifo cha Yesu. Ndio mnahangaika hapa na imani ya kusema kwamba Yesu hakufa ni ya mashetani, si ya watu timamu. Kwa hiyo mwalimu, naomba uje hapa kwa dakika zako 10, yale mashimo ulichimba chimba, ameingia mfukie hapo, malize.
Asante sana. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe, tusalimiane.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua mimi nikiwa pale nawacheka walimu vile wanagongana wenyewe. Alafu wakimaliza hapa wananifuata pale, kuna ndio unaona vile tumeenda, hataki kusikiliza. Ako wapi Omari? Ashakimbia. Ama ako wapi? Wapi? Oh, ndio hiyo. Oh, yeah. Tafutieni hiyo maji. Ah, Masai apatie dawa. Sasa tunaingia katika mada ya siku ya leo. Barikiwa Masai, unajua umetajwa kwa Biblia. Asimama pale usikize ujumbe. Kuna maandiko ambayo tunataka kuyaangalia. Hapa kama nacheka. Huyu mwalimu huyu Sasaka amekuja, rafiki yangu. Amekuja ninamheshimu by the way, ni rafiki yangu namheshimu sana. Siwezi nikalala njaa Sasaka akiwa, nitapigia simu nimwambie bwana nina njaa na atafanya mambo, lakini anasaidia akiwa hapa mbinguni aendi kwa sababu amekataa msalaba. Sasa mwalimu amekuja akasema kwamba ati SDA hapa hakuna mambo ya SDA, ama tulitaja mambo ya SDA hapa.
Ndio. Ni yeye anakona hiyo maneno.
Huyu ndiye ako na shida na SDA na Catholic. Sisi tuko hapa kutangaza Yesu amekufa msalabani.
Shauri yake. Ndio.
Lakini alivyokuja akataka kuonyesha ati kuna mgongano, Wakristo hawaelewani. Hebu nione kama Mkristo uko hapo unasema Yesu hakufa msalabani, inua mkono juu. Unasema Yesu hakufa msalabani, kunaye? Watu wanakubali Yesu alikuwa msalabani, mkono juu.
Kabisa.
Hao wote. Kwa hivyo wewe utabidi uombe msamaha ukirudi. Yule ama wale ambao wanahitilafiana katika kifo cha Yesu msalabani sio Wakristo, ni Waislamu.
Kabisa.
Kwa sababu gani? 457 Qur'ani.
457. Na kwa ajili ya Kusema kwao,
Waislamu sikizeni hiyo aya vizuri na Wakristo.
na kwa ajili ya kusema kwao,
Kwa ajili ya kusema kwao.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Sawa? Hali hawakumuua wala.
wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine.
Endelea. Ati Allah aliwababaishia mtu mwingine. Huyu ni Allah ambaye anasema ni Mungu wa kweli. Yaani Mungu hata hajielewi, anababaisha, anabadilisha mtu mwingine.
Walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Ati sikia hii elimu. Ati Allah alibabaishia watu mtu mwingine wakamdhani kuwa ni Nabii Isa.
Na kwa
Sasa sikizeni hapo Waislamu, mnapiga kelele, sikizeni hapo.
hakika wale walioitalifiana katika hakika hiyo,
Na kwa hakika wale walioitilafiana katika hakika hiyo ya kuvaa nini?
hakika hiyo ya kufa kwake Isa bin Maryam
Kwa hivyo kifo cha Yesu kulingana na Qur'an si jambo la kubahatisha.
ni hakika,
Qur'an inasema ni hakika. Waislamu wasema wama qataluhu wama salabuhu wama sijui shubia lahum. Hiyo yote ni pauko pakawa, hakuna kitu pale.
kitu kabisa.
Wale wamehitilafiana ni Waislamu, maana Qur'an inasema Yesu amekufa mwalimu wangu, lakini Waislamu akija anasema Yesu hakufa msalabani. Wapi Yesu?
Ni wao.
Wapi Qur'an inasema Yesu amekufa? 3:55 Qur'ani 55.
3:55 Qur'ani.
Nilikwambia kama Uislamu ungekuwa na kweli, singekuwa hapa na hubiri Yesu.
Wacha wasikilize hayo.
Ningekuwa nimeweka hapa natangaza Muhammad ibn Abdullah, ningekuwa namtangaza. Lakini sikiza vile Qur'an nasema 3:55.
3:55 inasema,
Idh qala Allahu ya Isa,
kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
aliposema aje? Sikiliza, ewe Isa. Ndio Waislamu katika kugongana kwao, mwalimu wangu, aliyefasiri Qur'an hiyo tafsiri ya Farisi akabadilisha neno ambalo linasema inni mutawafika warafika ilayya, neno lile nitakufisha, inni mutawafika, nitakufisha. Akasema ati nitafanya nini? Nitakubabaishia. Nini vitu gani pale?
Maisha ya mtu mwingine
Nitakubabaishia. Andiko nasema idh qala Allahu ya Isa inni mutawafika warafika ilayya. Kwa lugha mashekhe naona wako hapa, kwa lugha ni hivi, kitu kinachotangulia ni kipi? Inni mutawafika, hiyo ndio ya kwanza mwalimu wangu.
kabisa.
Ya pili warafika ilayya, kisha nitakunyanyua kwangu. Uliza Waislamu hapa wote, Yesu yuko wapi sasa? Watakwambia Yesu yuko wapi?
Yuko peponi wanaita.
Waislamu, Yesu yuko wapi sasa?
Hawasemi.
Yesu yuko mbinguni, si ndio? Alienda mbinguni kwa sababu gani? Baada ya kitu gani? Maana Qur'an inasema ndio aende kwanza lazima akufe.
Amina.
Sasa alipita shortcut gani? Afala takiluni Waislamu? Mkija hapa mtu mtueleze. Kwa sababu Qur'an inasema Yesu yuko wapi mwalimu wangu?
Yuko mbinguni.
Na ndio aende mbinguni lazima afanye nini?
Kwanza afishwe.
Sasa aliendaje huko na hajakufa? Ndio nikasema hivi, wale wanaohitilafiana sio Wakristo, ni Waislamu. Qur'ani ndogo mwalimu wangu.
Qur'ani ndogo.
3:56. Sikiliza vitu pale. Ala?
Qur'ani ndogo 3.
Nilikwambia Qur'ani hapa tunageuza kama chapati. Natoa hii tunaleta nyingine. Ziko zimejaa.
Qur'ani ndogo 3.
Hii hawezi lete hapa. Wakati watolee mkutano hapa, hawezi akaleta hiyo Qur'ani hapo, maana hajui utawatandika.
Hata kule msikitini hawezi kutoka.
Soma mwalimu wangu.
Lakini ni yao. 3:50
3:55, 3:56. Ukurasa wa 109 mwalimu wangu.
109. Haya ndiyo hapo nimefika.
Nilikuwa nimekufunulia. Unajua?
Asante, nimefika pale.
Soma mwalimu wangu.
56.
Soma aya kwanza.
Mutawafika.
Soma aya kwanza.
Aya inasema hivi: kumbukeni, kumbukeni Allah aliposema, ewe Isa, kwa yakini mimi ndiye mwenye kukufisha.
Sasa hii ndio ya kweli. Kumbukeni Allah aliposema, ewe Isa. Rudia tena.
Kwa yakini mimi ndiye mwenye kukufisha
Kwa yakini mimi ndiye mwenye kukufisha na kukuinua kwa hivyo kwanza ndio Yesu ainuliwe, lazima afe.
na kukuinua kwangu. Lazima afishwe. Hiyo hawezi soma.
Hiyo ni Qur'ani. Hiyo Uislamu unatusumbua, tuwafundishe pale Kiswahili na Qur'ani.
Hii hapa
Ala. Ndio ainuliwe kwanza lazima akufe mwalimu wangu. Nipe tanibii yake sasa, ukurasa wa 109.
inasema hivi,
Ukurasa wa 109, Omari anajihurumia anasema wewe inakuwaje?
kuwa Nabii Isa
Oh, ngoja, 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 ngoja mwalimu wangu, ngoja. Nataka Wakristo msikize hiyo andiko.
Na Waislamu msikilize vile Qur'an inasema, maana sio Biblia. Soma mwalimu wangu.
Kuwa Nabii Isa,
Sikiliza vile inasema, hiyo kiambia na hawa mashehe.
kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
Kuwa Nabii Isa amekufa. Hiyo ni Qur'an, sio gazeti.
Hii hapa.
Jamani, ni Qur'an, ndio ile hapo, weka hapo, atakuja kuiangalia hapo. Qur'an imekubali Yesu amekufa. Mashehe wanakuja wasema Yesu hajakufa. Sasa haya haya. Alafu anaanza kuimba hapo. Huyu jamaa huwa anaenda kanisani kisirisiri mjue. Alijuaje hizo nyimbo zinaimbwa hivyo?
Alitoroka kanisani alipokula sadaka.
Ati kila mtu atauchukua. Alijuaje inaimbwa hivyo?
Alikula sadaka huyo.
Kumpatia Yesu mizigo ndiyo haki ya Biblia, mwalimu wangu.
Amina.
55:22 kitabu cha Zaburi.
Zaburi
55:22
55:22.
inasema,
Biblia neno lake Mwenyezi Mungu inasema kinywa chake.
hii mnakuja kudanganya hapa wa kaulihim. 55:22 Zaburi.
Zaburi 55:22 katika jina lake Yesu.
Soma. Soma.
22 neno la Mungu inasema umtwike Bwana mzigo wako
Ati umtwike Bwana mzigo wako.
naye atakutegemeza.
Kwa hivyo ukimtwika Bwana mzigo wako atafanya nini? Atakutegemea.
Atakutegemeza.
Swali, huyu Bwana ambaye tunamtwika mizigo yetu ni nani?
Yesu Kristo.
12:12 mwalimu wangu.
12:12.
13:13 kitabu cha Yohana.
Yohana 13:13.
Soma mwalimu wangu.
Neno lake Mwenyezi Mungu linasema katika jina la Yesu Kristo.
Inasema,
13:13 Yohana Injili.
soma.
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
Na sawa. Kwa nini? Kwa hivyo Yesu ndiyo nani?
Ndiye Bwana
Yesu ndiyo Bwana, ndiye tunamtwika mizigo yetu.
kabisa.
Ukilemewa na mizigo, wacha kwenda tukudanganywa, sijui utawaze mpaka huko, sijui mpaka kichwa mpaka huko.
Leta kwa Yesu sasa. Pia.
Allahu akbar, hakuna. Weka mizigo yako, mtwike Yesu, atakutegemeza.
Amina. Amina.
20:100 Qur'an.
20:100.
Nikuonyesha waongo ni kina nani.
20:100 Qur'ani. 20:100. Nimefika pale.
Alafu mimi nitakuwa naomba andiko moja ndani ya Biblia, mwalimu wangu.
Ndio.
Andiko moja ndani ya Biblia, Yesu hakufa. Mnanisilimisha hapa hapa tena, nitachagua mzee ndiye atanisilimisha. Na utaniita jina nzuri, Abu Jahal ndio utaniita. Soma mwalimu wangu.
20:100.
Hata yeye amekataa.
Qur'ani inasema wewe umekubali Yesu alikufa msalabani.
Hata yeye amekataa, anasema Abu Jahal ni mtu mbaya. Soma mwalimu wangu.
Watakaojitenga nayo basi kwa yakini watabeba siku ya kiyama mizigo
Ubaya huwezi ukaelewa, maana wewe ni maneno kinafaa.
ya madhambi.
Soma mwalimu wangu, nilikuwa naambia yule rafiki yangu.
Narudia tena, watakaojitenga nayo hayo ya Isa kufa msalabani, yani basi kwa yakini watabeba siku ya kiyama mizigo ya madhambi.
Sawa. Basi kwa yakini watabeba, yani mtabeba mizigo yenu. Kama mtampatia Yesu, mtabeba mizigo yenu nyinyi wenyewe.
Amekuja kuangalia kama hizi Qur'ani ni kweli.
Maliza andiko mwalimu wangu.
Inaendelea aya 101. Anasema wakakae humo adhabuni milele,
Watakaa humo adhabuni milele. Swali, sikiliza andiko ni vibaya.
na ni vibaya vilioje kwa mtu kama Sisaka siku ya kiyama kubeba mzigo huo.
Sawa. Sawa. Kwa nini usumbuke kubeba mizigo ya Uislamu?
Okoka leo.
Yesu yuko akubebee mizigo yako.
Okoka.
Kwa nini ujisumbue?
Amina.
Simpete Yesu mizigo yako akubebee.
Amina.
Tunamuuliza Yesu.
Yes.
Yesu wewe, kuna watu wako hapa Likoni wanasema ukufa msalabani.
Yes.
Hii habari iko vipi Yesu? Tujibu ukiwa mbinguni. Ufunuo 1:17 mwalimu wangu.
Ufunuo 1:17 katika jina lake Yesu Kristo.
Soma.
Ufunuo 1:17.
Inasema.
Biblia neno lake Mwenyezi Mungu. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Sawa. Sawa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu, akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami ni wa
Akafanya nini? Akasema, Yesu anamwambia Yohana, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa.
nami nalikuwa nimekufa, na tazama, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele,
Yesu anasema nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ndio hata Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu kifo chake msalabani si kitu cha kubahatisha.
nami ninazo funguo za mauti.
Asante Bwana, asante sana.
Amina.
Yesu amekufa msalabani, Yesu akazikwa, na Yesu akafufuka kama vile maandiko yalivyosema.
Amethibitisha. Amina. Amina.
Mimi nasubiri tu tukimaliza.
Amina.
Andiko moja, Yesu hakufa msalabani. Mimi naingia msikitini, mnanipa Abu Jahali, na kesho tunabadilisha mada. Tunaanza kumtangaza Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu hapa kesho. Haya mwenyekiti.
Haya, asante sana mwalimu kwa fundisho nzuri kabisa. Sisi wasikizaji tunasikia alafu tunakuwa wajaji, tunaamua ni nini tutakachokifanya. Kwa hiyo tunaingia kwenye mtinenge wa maswali, na swali litatoka kwa ndugu zetu. Watauliza upande wa Kristo, dakika ni 2 kuuliza swali, na mjibuji atajibu kwa dakika zisizopungua 5. Kwa hiyo mwalimu, ningeomba uje uulize swali. Swali ulizeni, manake maswali haya mlianza kitambo kule. Kwa hiyo sisi tutawajibuni.
Sasa ungekuwa umejibu kama ulikuwa unalijua swali, si ungejibu? 10:39 Matendo. 10:39 Matendo.
10:39 Matendo ya Mitume.
Changamka kidogo, dakika chache.
Sawa sawa baba, 10:39 nishafika.
Ufika usome.
10:39 inasema hivi.
Inasemaje?
39 inasema, nasi tumashahidi wa mambo yote
10:39 Matendo, umesema umefika. Twende. Tanasi tumashahidi wa mambo yote
yaliyotendeka katika nchi ya Uyahudi.
yaliyotendeka katika nchi ya Uyahudi. Tukumbuke Mayahudi walikuwa wamepanga njama ya kumuua Yesu. Sasa watu wanasema ni mashahidi wa mambo haya. Twende.
Na kusema na katika Yerusalemu, ambaye walimuua
Asante. Ambaye huyo Yesu walimu. Sikilizeni wa Kristo, msibabaishwe na hawa mapasta. Wanakula na kushiba, wanatafuta pesa za duniani. Ambaye walimuua, kwanza kitendo kilichofanyika walimuua, alafu
wakamtundika mtini.
kitendo cha pili kilichofuata ni kutundikwa mtini. 27:45 Mathayo.
Mathayo.
Msikilizeni, andiko la kwanza linasema kwanza aliuawa, pili akatundikwa msalabani. Qur'an nasema wale ambao wanasema kuwa Yesu kauawa wanashaka nalo jambo hilo, maana hawana hakika, isipokuwa wanafuata dhana ilionekana ni wa kweli. Twende hapo mwalimu, kwanza muda.
Haya inasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Basi tangu saa 6 tukumbukeni Yesu yuko msalabani, ni maiti, katika andiko la 10:39. Hii inaenda, endelea.
Ila kusema, na kama saa 9
Na kama saa 9 ikawaje?
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabaktani.
Akisemaje? Lama. Hapo yuko wapi?
Yuko msalabani juu.
Yuko juu msalabani, anasema Eloi Eloi lama sabaktani. Bimaana yuko hai akiwa msalabani. Lipi andiko la kweli? Je, ni andiko la 10:39 Matendo ambaye kwanza aliuawa akiwa msalabani ni maiti, au ni hili la kusema Yesu yuko msalabani anaongea, mbona umeniacha Mungu? Lakini Wakristo wameshindwa kuelewa. Ndani ya Qur'ani hakuna aya hata moja ndani ya Qur'ani inayopinga aya 158. Hakuna. Hakuna aya ndani ya Qur'ani inayosema Yesu utakufa msalabani. Aya kama aya. Akitoa hiyo mimi nasilimu nakuwa Mkristo. Hakuna aya kama aya ndani ya Qur'ani inayosema Yesu utakufa msalabani ama Yesu nitakuua msalabani. Hakuna. Haipo mpaka kiama kitafika. 3:54 Qur'an, 55 Qur'an.
3:55 kitabu ni cha Qur'ani.
Asante, twende haraka haraka.
Inasema, barabillahi minash shaitani rajim.
Nikumbukeni niliposema,
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
ndiyo, ewe Isa, mimi Mwenyezi Mungu nitakutimizia muda wako wa kuishi. Atafanya nini?
hawatakuua hao maadui,
Kina nani? Kwa maana wanaotaka kumuua Yesu watafanyaje?
hawatamuua,
Wanaotaka kumuua Yesu watafanyaje?
hawatamuua.
Ndio wanakuwa na shaka na jambo hilo. Wanasema Yesu yuko anapelekwa msalabani akiwa bado yuko hai, na huku anasema Yesu anapelekwa msalabani akiwa ni maiti. Lipi andiko la kweli? Ama ni Yesu yupi aliyesulubiwa?
Sisi hatuwezi kutegemea Qur'ani ya kwamba iweze kumtangaza Yesu kafa. Kwanza hebu nisaidie 61:9. Maana kuna viraka vingi ambavyo wameweka 61:9 Qur'ani. Niko na dakika 5.
61:9.
Ambacho hiyo ndio shida inayochanganya Waislamu wote duniani.
61:9 Qur'ani inasema,
Andiko lao ndio hilo hapo.
yeye ndiye aliyemtuma,
Yeye Mwenyezi Mungu wa Waislamu ndiye aliyemtuma,
aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad
ndiye aliyemleta mtume wake Muhammad Kwa uongofu
kwa na kwa dini ya haki
na kwa dini ya haki. Twende taratibu msomaji. Na kwa dini ya haki,
na kwa dini ya haki ili kuifanya ishinde dini zote,
ili yani ile dini ya Muhammad ilikuja na nguvu ishinde dini zote. Sasa ngoja kidogo msomaji.
ijapokuwa
Hiyo dini ya Muhammad ilikuja na nguvu iweze kushinda dini zote. Sasa inawachanganya Waislamu.
iko na fitina.
Waislamu wanaambiwa dini ya Muhammad ndio ya Musa. Ya Musa tumetoa, anahubiri habari za Yesu kufa msalabani. Tukatoa ya Daudi, anahubiri habari za Yesu kufa msalabani. Ya Muhammad peke yake ndio iliyokuja na nguvu na ikafanya ishinde dini zote zilizotangulia. Sasa nyinyi bakini na dini yenu. Hiyo ni nabii mmoja tu anasema Yesu hakufanya nini? Hakufa. Na hatuwezi sasa msomaji ametoa 10:39 Matendo ya Mitume.
Ndiyo.
Sasa
Matendo ya Mitume 10:39
soma ya Kizungu, yani soma ya Kiswahili, ati walimuua wakamsulubu.
akasema,
Sasa soma ya Kizungu sasa.
inasema hivi,
Alikufa kwa huo msalaba, si ati aliuawa alafu akasulubiwa juu.
and we are witnesses of all things which have been which he did both in the land of Jews and in Jerusalem, whom they slew and hanged on a tree.
Na sisi ni mashahidi. Endelea. Endelea. Unasikia sasa? Si usome ya Kizungu, wala soma ya Kiswahili, ati walimuua kwanza wakamsulubu, alikufa kwa
Mambo yote ni mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi, ya kuponya vipofu na kuweza kuokoa na hayo mengine mengi.
Endelea. Msomaji, hebu nisaidie,
Ndiyo. Yeah.
unajua huyu ni mjanja sana.
Kabisa.
Hebu nisaidie Qur'ani 2, Qur'ani 3:55 sherehe yake.
3 3
3:55 sherehe. Unajua kuna vitu walifuta kwenye Qur'an, ndio maana 3:55 sherehe.
3:55 sherehe yake inasema hivi, sherehe yake, uadui wa Makadiani juu ya Uislamu unadhihiri hapa pia katika aya walioita ya 56.
Inasemaje? Sherehe. Endelea. Endelea.
Wao kama baadhi chache kabisa ya Waislamu wanasema kuwa Nabii Isa hakupelekwa mbinguni yu hai, na maana ya nitakuinua kwangu nitakutukuza, hiari yao wenyewe, wakifasiri hivi au vinginevyo, na wakisibu au wasisibu, Mwenyezi Mungu mwenyewe atawalipa kwa jitihada zao.
Endelea. Wanasemaje? Kuwa nabii. Endelea. Endelea. Endelea, endelea msomaji.
Anaendelea akisema hivi, tunayoyapinga sisi kwa Makadiani ni kule kuwasingizia uongo.
Msomaji. Qur'ani 3:55 sherehe ndio hiyo imeanza.
Ndio hiyo inaendelea. Nianze tena. Uadui wa Makadiani.
Anza vizuri. Hiyo ndio sherehe yake, sio? Ama zinakuwa tofauti sherehe? Ndio hiyo.
Ndio hiyo sherehe yake.
Sawa, achana na hiyo. Tena Galatia 3:13.
Twende
Galatia 3:13.
Wagalatia 3:13.
Nimemsikia akilalamika mambo mengi, Yesu alifanyaje?
Wagalatia 3:13.
13, 3:13 Galatia.
Wataelewa tu hawa. Wagalatia 3:13 inasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kristo hakuwa na laana, alifanya laana kwa ajili yetu. Sasa sasa msomaji, twende kwa ile andiko lake alilotoa huyo Mari, Kumbukumbu la Torati 22:21.
Maana imeandikwa, Torati
22:21. Ati mtu sasa nakurudishia ile andiko ulilotoa wewe.
22:21, Kumbukumbu la Torati.
21:22.
Kumbukumbu la Torati 21:22 inasema hivi, 21:22, akiwa mtu atenda dhambi ipasayo kufa,
Nakurudishia ile andiko lako sasa. Wewe umekuja kuweka viraka hapa. Ikiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa,
akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
na wewe ukamtundika juu ya mti, lazima utamzika. Kwani aliyetundikwa aliambiwa. Haya, watakuniambia amelaniwa hapo, kama alikufia chini ndo akaenda juu. Watakuniambia alilaniwa. Ati mimi nimwambie, dakika zangu zimeisha.
Haya, asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua Waislamu wote wanajua kwamba Yesu alikufa msalabani, isipokuwa watu hao wenye wako hapa. Hao ndio hawajui Yesu alikufa msalaba.
Ni watu wa kelele tu.
Lakini wote wanajua kwamba Yesu alikufa. Sasa uzuri wamekuja hapa ili tuwaeleweshe. Karibu sana Mwalimu Sasaka kwa ajili ya dakika zako 10 umueleweshe kijana. Hapana, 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 ni 5 tafadhali, ni 5. 5.
Haya, vijana wa Yesu hawa. Lakini Yesu wa Kiamerika sio Yesu aliyozaliwa na Mariamu. Yesu aliyozaliwa Mariamu hamjui. Mnazungumzia Yesu wa Amerika nyinyi, Yesu mzungu. Mada nzuri. Je, Yesu kafa msalabani? Mwalimu wangu ametoa andiko mbili hapa, Matendo ya Mitume na Mathayo. Akauza kati ya hili na hili ni gani la kweli? Mwalimu kwa maana ajua zimegongana, hajaguza. Ametoa Matendo 15 akasoma Kizungu, akaacha namna hiyo. Gani ya kweli? Ndio ilikuwa somo. Waislamu takbir. Wewe namna gani? Hiyo ndio ilikuwa swali, ujibu gani ya kweli katika haya mawili? Lakini kwa maana mmechanganyikiwa mpaka tuwasaidie. Ama mnasemaje Islam? Biblia nzima katika kitabu cha Mathayo ama Injili ya Bwana Yesu iko na watu wanne, iko na Mathayo, Luka, Marko na Yohana. Hawa wanafunzi wote wanne walioandika Injili ya Yesu wametofautiana kuhusu kifo cha Yesu. Mwalimu wangu, angalia mwanafunzi wa kwanza asemaje?
Nipo
28:1 kitabu cha Mathayo.
28:1 kitabu ni cha Mathayo.
Wanafunzi wa Yesu wenyewe wametofautiana kuhusu kifo cha Yesu. Wote wanne walioandika Injili nne. Twende.
Hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikuwa kutazama kaburi.
Naam. Asante. Ndio. Ndio.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
Tulia.
Kwa
Huyu ni Mathayo, mwanafunzi wa Yesu. Anaripoti kifo cha nani?
cha Yesu.
Anasema wanawake waliona kaburi ni wangapi?
Wawili
Wangapi? Baada ya Mathayo mwanafunzi mwingine ni nani?
Marko
Marko 16:1.
10.
Mwanafunzi wa kwanza asema wanawake ni wawili. Haya mwanafunzi, na Biblia inaambiwa imeandikwa na watu wakiongozwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hakosei. Lakini angalia hawaelewani. Swali, Roho Mtakatifu wa Mathayo ni tofauti na Roho Mtakatifu wa kitabu cha Marko? Twende mwalimu.
Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mama yake Yakobo na Salome walinunua
Asante. Ngoja. Huyu asema ni wangapi?
watatu wawili Mtakatifu.
Mathayo asema ni wangapi? Na watu wameongozwa Roho. Mwanafunzi wa tatu nani?
Luka 21,
Luka ngapi? 21.
Luka 24,
Twende. 24:1.
24:1 Luka inasema,
Mathayo amesema wawili, Marko amesema ni watatu, Luka naye anasemaje?
Luka anasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini.
Naam. Huyu hata anahesabu, anasema walikwenda, hajui ni wangapi, na wote wameongozwa Roho Mtakatifu. Swali, Roho Mtakatifu wa Mathayo ni tofauti na Roho Mtakatifu wa Luka? Amekuwa ni KTA na Citizen. Maripota wamechanganyikiwa. Mwanafunzi wa 4 21.
Yohana anasema katika 21, hata siku ya kwanza ya juma Maria Magdalene alikwenda kaburini.
Yohana asema alikuwa ni ngapi?
Moja.
Sasa mkija hapo mtuambie ni nani aliongozwa Roho Mtakatifu kasema kweli? Katika wangapi? Wanafunzi wa 4. Nani kasema kweli? Akija hapa anasema unajua ndani ya kuuliwa walikuwa ni wangapi? Msiulize. Anatoka sio Kafu. Anasema watu wa Kafu walikuwa ni wawili au ni watatu. Umbo watatu wao ni hii sio tu Kafu na kifo cha Yesu vitu mbili tofauti, msichanganye watu.
Hizo ni stori mbili tofauti.
Anakuja kuzungumzia hapa, anajua sio tu Kafu walikuwa ni wawili au ni watatu. Mwenyezi Mungu anajua. Hiyo si Yesu ya kifo cha Yesu. Tunazungumzia kifo cha Yesu leo. Je, Yesu kafa msalabani?
Atuzungumzia Ashabul Kahfi.
Sio sasa hivi kafi hapa. Hapa anazungumzia je, Yesu kafa msalabani? Imani yetu iko pale pale. Yesu msalabani hakwenda. Kwa maana hawa lazima Yesu akufe ili wasamehewe dhambi. Yesu anasemaje? 21 kitabu cha Mathayo
Mathayo 8, Yohana 8:21 Yohana anasema kwa kuandika 8:21, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
8:21. Yohana 8:21 Yohana anasemaje? Twende. Basi Yesu akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, na nini? Hakuna kubebewa dhambi, mzigo wako unao.
26 24 16 Kumbukumbu.
Tunakuja huko, hakuna kubebewa dhambi. Dhambi unazo wewe.
Mababa wasiuae kwa ajili ya watoto wao,
Wewe namna gani? Mababa wa baba wasiwae kwa ajili ya watoto wao, wala watoto,
wala watoto wasiuae kwa ajili ya baba zao.
bali kila mtu ndio
Kila mtu kama kasina na uawe kwa ajili ya dhambi yake.
mwenyewe. Takbir.
18:20 Ezekieli
Tulia mwalimu. Mwalimu washaelewa. Yaani Yesu kufa msalabani hakufa. Hakwenda. Na hii nikasema ni imani ya Illuminati. Na hii kanisa lazima iangaliwe. Hii ni branch ya Illuminati. Yaani kwenda kwa Mungu hawezi kwenda mpaka damu imwagike. Mnatoa sacrifice ya Yesu ndio mwende mbinguni. Hamna kitu kama hiyo. Yesu msalabani hakwenda. Quran sura ya 3 aya ya 55.
3:55 kitabu ni cha Qur'an nasema 3.
Teremka. 55.
Nimefika mwalimu, nasema audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui, hawatakuua hao maadui, nami na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuru juu, nitawalekeka na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru.
Ewe Isa. Naam. Ndio. Nami na nitakuleta kwangu. Asante. Juu. Kwa hiyo tulia, imani ya Kiislamu, Yesu msalabani hakwenda. Kila mtu atakufa kwa dhambi zake mwenyewe.
Kwa dhambi yake mwenyewe.
Yaani utongoze wewe.
Ukisoma waraka wa Yohana 1:8 ukisema kuwa hauna dhambi wajidanganya mwenyewe. Hii haikubali.
Yaani utongoze wewe, ukubaliwe wewe, ukasikia raha wewe, alafu Yesu abebe dhambi.
Haya, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wa Kristo. Mbona mmeingia baridi? Bwana Yesu asifiwe. Namna hiyo sasa. Hakuna kitu hapa, hawa watu ni wa kuhurumiwa. Oh, damu damu. Si Yesu walichinja Idul Fitri, walichinja kwa nini? Kwa nini walichinja wakamwaga damu? Bado wanachinja, na sisi tulimaliza hiyo maneno. Yesu alichinja kwa ajili yetu. Kwa hiyo ningependa Kristo mwalimu uje usungumze, uwaulize swali.
Amina.
Sasa tunaingia kwa swali. Mwalimu anakwenda kuuliza swali kwa upande wa Waislamu, swali dakika zisizopungua 3.
Asante. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusalimiane. Haleluya.
Amen.
Asante. Unajua huyu kuna kitu amezoea sana. Kila akipanda hapa ati hii dini ndio Illuminati, hii dini ni ya mashetani. Hapana. Fundisha watu wajue Uislamu ndio dini ya Illuminati. Uislamu ndio inaweka nyota huko juu ya msikiti. Nyota ile ya 5 pointed star. Hiyo ni Illuminati. Tena Uislamu wenyewe, kiongozi mwenyewe ni shetani. Afya la Majini ukurasa 20. Inasema ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa, sikiza hiyo, si umetuita tukavumilia, hata wewe vumilia hivyo hivyo. Ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kwa Uislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Kwa hivyo shetani ni Muislamu, ndiye baba wa kiroho wa Waislamu wote duniani.
Kabisa.
Dini ya Illuminati ni hawa. Haya, mimi nauliza swali. Hiyo ilikuwa salamu yake. Sasa kitu cha kwanza lazima nimsalimie pia. Swali langu mimi nauliza ndani ya mada mwalimu wangu.
Ndio.
Wala sitoki nje ya mada.
Kabisa.
Hata sitaki usome andiko.
Ndio.
Mimi nataka tu Waislamu wakuje hapa. Watu waambie ndani ya Biblia kunalo andiko lolote Yesu amekufa? Ndani ya Biblia kunalo andiko lolote Yesu amekufa? Hiyo mimi nataka tu nijibiwe hapa polepole tu kama nimeketi pale. Asante mwenyekiti.
Hiyo hawawezi kujibu. Huo ni mtego kwao, hawawezi. Haya.
Haya, asante. Karibu sana mwalimu kwa dakika zako 5. Usiwahi kusema kanisa la Wakristo ni Illuminati wakati ambapo walimu tuko hapa. Na uelewe ya kwamba wewe mwenyewe na Illuminati, kama shetani mwenyewe ni babu wa kiroho wa mashetani na yeye ndio Muislamu, alafu useme kwa Wakristo ndio Illuminati, kuanzia leo ukome kitu kama hicho. Kwa hiyo Ninamkaribisha mwalimu kwa dakika zake 5 ili aweze kujibu neno Illuminati sahau kuanzia leo.
Aya. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Tushasikia Church of Satan. Wewe ushasikia Mosque of Satan? Ushasikia hiyo?
Hakuna.
Church of Satan ipo. Na ndio hiyo SDA. Wewe namna gani nyinyi? Church of Satan ipo lakini Mosque of Satan hakuna. Mshindwe nyinyi. Mwalimu kauliza, je, kuna mahali Yesu kafa katika Biblia? Huyu kijana shida kitu kidogo tu, lugha. Neno kwanza, maana ya kifo hawa hawajui. Maana ya kifo hawa hawajui. Sisi binadamu tunakufa kila siku. 6:60 Qur'an kwanza, nikuweke sawa. Niwafunze kwanza lugha. Hawa hawajui lugha. Kila binadamu usiku anakufa.
Inasema 6:60.
6:60 twende. Naam.
Hajajua huyu.
Wewe mwanafunzi wewe.
Wewe unaona mtu akilala
Mimi mwalimu wenu.
Inasema Naye ndiye
Inasemaje? Naye ndiye
anayekufishieni, anayekutieni usingizi
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anawafisha, maana yake anawatia usingizi wakati wa usiku, anawafufua
wakati wa usiku, na anawafufua wakati wa mchana.
Tulia. Kwa hivyo binadamu anapokufa, maana yake akilala, akiamka, alikuwa amekufa, anafuka. Hiyo ni moja katika kifo, maana ya kifo. Maana ya pili, 15:10-32, kitabu cha Luka
15:32 Luka.
Sema nyingine ya kifo hiyo.
15:32 kitabu ni cha Luka.
Kwa hivyo kilugha, kama Yesu ashalala, kilugha maana yake ashakufa. Kilugha. Kwa sababu gani? Ukilala ukiamka ulikuwa umekufa, unafufuka asubuhi. Asikia pili hiyo.
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa
Tena Ilipasa kwa kuwa
huyu ndugu yako alikuwa amekufa, naye amefufuka.
huyu ndugu yako alikuwa amekufa, Naye amefufuka. Maana yake
yani alikuwa amepotea, naye ameonekana.
alikuwa amepotea, naye Kwa hivyo mtu akipotea kwa mujibu wa Biblia, akionekana ambiwa huyu alikuwa amekufa, naye amefanyaje? Amefufuka. Maana yake alikuwa amepotea naye akapatikana. Hii ni lugha. Mwalimu wangu, 7:25 Yohana.
Na 7:25 Yohana.
Hiyo Biblia tutapita naye kwenye bahari kama samaki namna hii. Tunaifahamu vibaya sana. Twende mwalimu wangu.
7:25.
Naam.
Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema Je, huyu si yule wanamtafuta ili wamuue?
baadhi ya watu wa Yerusalemu nini? Je, Huyu sio Yesu anamtafuta ili wamuue?
Na kumbe anena waziwazi.
Yesu alikuwa anaongea waziwazi, hawamwambii.
wala Hawamwambii neno.
Twende.
Yamkini hao walikuwa wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo.
Wakuu wa makuhani wajua hakika Huyu ndiye Yesu Kristo. Enda 32 kwa ajili ya muda.
32 hapo hapo. Inasema hivi 32.
Ndio.
Mafarisayo
Wakasikia mkutano ukinungunika juu yake.
wakasikia mkutano ukinungunika hivi Yeye juu yake. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate.
Wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi Ili wamkamate Bwana Yesu waende kumuua.
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi.
Yesu akasema, Asante.
Kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Kisha naenda zangu kwake Yeye aliyenipeleka.
Mtanitafuta
Mtanitafuta ili muniue, wala Takbir.
wala hamtoniona. Allahu akbar.
Ushindwe kasina kwa jina langu. Pepo mbaya. Receive. Wakristo wajanja sana hawa. Wao wanatisha wenzao na hizi masauti, nafikiri kama ametumwa na Mungu. Hamna lolote, ni vitisho tu. Kwa maana maandiko inasema ya kwamba alipita katikati yao.
Amen.
Hii ni sauti ya biashara. Akiwa nyumbani aongeangi namna hii, anaongea vizuri tu. Hawezi kumwambia mke wangu nataka chai. Anaongea polepole. Hii ni sauti ya msiwatishe wa Kristo. Wacheni kuwatisha wa Kristo. Ukweli ni kwamba Yesu hakufa. Andiko la mwisho, Yesu kufa hakufa. 6 15 kitabu cha Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 6.
Hebu Waislamu tuko wangapi? Waislamu wangapi? Takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Ujumbe umefika ama hujafika? Umefika ama hujafika? Waislamu, kijana ametoka Shimoni, mimi nimetoka Nairobi. Sisi wageni tumekuja kwa ajili ya nusura. Tuko pamoja inshallah. Hapa kuna transportation, mahali ambayo inapumzika, kakangu, tuko hapa mpaka wamalize. Kuwaacha hatuwezi. Sisi Waislamu, naomba nipate nguvu zenu kwa ajili ya Allah. Tusiongee hapa mwisho tukakosa namna ya kufika kesho hapa. Ama sivyo Waislamu, naomba kila Muislamu inshallah ana 100, 200, 50 kwa ajili ya Allah tunusuru walimu kwenda na kurudi. Tuwe pamoja inshallah. Nani Muislamu wa kwanza? Bismillah. Muislamu wa kwanza yuko hapa kakangu. Mungu akubariki. Asilishe mahali umetoa. Kakangu yuko hapa. Mwenyezi Mungu akulipe na kufungulie kesho na tunafanya hivi kwa ajili ya kupata nguvu ya kuendelea kuishi hapa. Sisi wote wageni hapa tumekuja kwa ajili ya nusura. Naomba kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu tulee tufanye haraka haraka kwa ajili ya muda. Nisichukue muda ambaye si wa kwetu, itakuwa si vizuri. Tuchukue muda ambaye ni wetu. Natumia muda wangu vizuri insha Allah Taala katika hili. Mashaallah, barakallahu fikum. Tulete Waislamu kwa ajili ya muda, nisichukue muda wako, ati tunusuru dini ya Mwenyezi Mungu pamoja na walimu wasikose transport ya kurudi na kwenda insha Allah Taala, na tupate tuhamu. Mwalimu asija kaanguka hapa anashika maiki ukasema ati Roho Mtakatifu amepandisha mtu, kumbe hamna lolote, ni njaa. Tulete Waislamu, tulete Waislamu kwa ajili ya Allah. Nishikie hapa shekhe. Leteni Waislamu kwa ajili ya Allah, tuweze kunusuru kazi ya Mwenyezi Mungu pamoja, walimu wapate nguvu ya kwenda na kurudi insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu awalipe. Mashallah, dadangu, Mwenyezi Mungu akupatie elimu baraka, kuhifadhi, na aliyekutuma Mwenyezi Mungu atie baraka insha Allah Taala. Wewe chama nisubiri nichukue sadaka. Haya, asante.
Haya, asante, amepata ya kwake sasa. Mada imemshinda yeye kutafuta pesa, lakini hakuna siku utakuja kuchukua pesa. Kila siku tu nataka pesa. Haya. Sawa sawa, ni mzuri, ni mzuri. Wachangieni walimu wenu kwa ajili ya shughuli zao wanazofanya. Wanafanya kazi mzuri by the way. Wanajaribu sana na wanakuja kufanya hapa, lakini pia sisi kama Wakristo tuko hapa na tunafanya kazi ya Mungu na tunahitaji watu wajue neno, sio kujionyesha kwamba tunajua, lakini tunataka watu wajue neno la Mungu ili waweze kufanya maamuzi yao. Pia tunakuwa na kuomba, pia tunakuombea. Ukitaka kukuomba tunakuja tunakuombea, mapepo yanatoka. Unajua mapepo yamewazingira nyuma na mbele. Ndio naona Muislamu akimaliza kusali Allahu Akbar, akimaliza hiyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh, assalamu alaykum wa huwa anatalamia watu gani hapa mari hapo hapa? Mashetani imemzingira, hata ukimhubiria hata sikia.
Mapepo.
Kwa hiyo mwalimu kuja upate kumueleza kijana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe Kristo.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nafurahia sana tu vile mkutano unavyoenda, lakini kawaida yangu ukinisalimia lazima na mimi nikusalimie.
Kabisa.
Amesema hivi, ati umewahi sikia the Mosque of Satan? Akasema hakuna, si ndio mwalimu wangu? Lakini akasema kuna Church of Satan. Swali, ni nani amesema kuna Church of Satan?
Ni yeye mwenyewe.
Si ni wewe ndio umesema. Na wewe na jini si ni ngoma moja?
Kabisa.
72:18 Qur'an.
Hii hapa.
Hata usiende huko, achana hiyo. Hiyo ni kubwa sana. 72:18 wanaosema msikiti ni kina nani? Mashetani khannas kama wewe. Soma mwalimu wangu.
72
72:18. Ukinisalimia na kusalimia na rudi kwa mada.
72:18.
Ndio unaona Abubakar amekaa kando, amejua salamu ni nyingi.
Qur'ani inasema hivi.
Soma mwalimu wangu.
Hata thubutu siku nyingine. 72:18.
18, sikiliza.
Na
Sikiliza, wanaosema sio Allah, wanaozungumza ni majini.
kwa hakika misikiti
Majini wanasema na kwa hakika misikiti ni ya nani?
yote yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo majini ndio wanasema misikiti ni ya nani?
Ni ya Mwenyezi Mungu.
Misikiti ni yao.
Basi
Ngoja, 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 sindano imeingia.
sindano ndio hiyo, twende kazi. Wataelewa tu.
Wanasema sio hivyo, ati sio hivyo.
Yes.
Rudia tena, inaitwa Suratul Jin. Majini wanasema Majini, pigeni kelele mkimaliza.
Suratul Jin.
Hata msikie na wasiwasi, mimi sina wasiwasi.
Suratul Jin ya 72.
Nilikwambia ukinisalimia lazima nikusalimie. Soma mwalimu wangu.
Sura ya Majini, sura ya Majini 72:18.
Wanasema sio majini, wanasema ni Mwenyezi Mungu anasema.
Tuache tusome tena.
Aya 3, asoma aya yake 300 sasa.
Ya tatu wameingia wenyewe.
Soma aya yake 300.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Kwa hivyo ngoja.
Majini hayo
Kwa hivyo Allah ndiye anasema utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa. Fikirieni Bwana.
watatuambia.
Majini ndio wanazungumza, wakizungumza wakifika chini wanasema msikiti ni ya Mwenyezi Mungu. Majini shindwa katika jina la Yesu.
Kabisa.
Wewe kuna jini wengi sana, kuja tukuombee Bwana. Njoo tukuombee. Kuja tukuombee. Ati Muhammad ndiye anasema. Wacha nisiende hapo kwa Muhammad. Mara tukienda kwa Muhammad, Muhammad mwenyewe alikuwa anapata wahi kutoka kwa shetani. Vitabu vinathibitisha.
Kabisa.
Mimi nimeuliza swali. Nimeuliza swali.
Wamewaka moto.
Waislamu wa kidini kidogo wanakuwa na papara papara nyingi. Lakini ndio dosi hiyo. Ukiona mtoto anarukaruka unajua dawa inafanya kazi.
Tuliona jana msikitini kwa mapambano.
Mimi nimeuliza swali. Nimeuliza swali jepesi tu. Ndani ya Biblia kunalo andiko, Abubakar achane nao kabisa. Ndani ya Biblia kunalo andiko Yesu amekufa. Huyu alivyomjanja na majini yake huyu Sasaka, akaja akasema hivi, akikufa ni kulala.
Ndio.
Amesema hivyo.
Ndio.
Akatoa andiko katika kitabu cha Luka, ati mtu akipotea amekufa.
Amekufa.
Nikamshangaa huyu. Kwa hivyo Yesu anapokuwa kwa msalabani alikuwa amepotea Sasaka? Sijui kama yeye anaelewa kitu anasema.
Haelewi.
Maana Yesu ako msalabani, unakuja kusema ati kukufa ni kupotea. Yesu akiwa msalabani alikuwa amepotea.
Atatuambia.
19:18 kitabu cha Yohana.
Yohana 19:18.
Aya ya 18.
Biblia neno lake Mwenyezi Mungu.
Na usiende yote, tunataka watu wapate raha duniani wasikie kila kitu tunasema.
19:18 inasema hivi: wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
Inasema sawa. Alafu kisha wapi? Kwa hivyo Yesu ako msalaba tena wa wapi?
Wa katikati
Wa katikati, ni kweli. Lakini huyu mtu akipotea amekufa. Yesu akiwa msalabani akimuona, swali la kujiuliza tu, hata kama unakula ugali na miwa, utasema mtu akipotea alikuwa amekufa?
amepotea.
Afala taqiluni Waislamu? Wakristo tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya Kristo.
Amen.
Kifo cha Yesu msalabani ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume. Rudia tena Qur'an mwalimu wangu. Rudia tena Qur'an.
Qurani.
Naona ujumbe umekuingia mpaka umeshangaa.
Aha. Wanazungumza hapa ni watu wa makorofi hawa.
Achana ni majini na tawala pale. 3:56 Qur'ani.
3:50.
Hapo umeshika mwalimu wangu.
Hii ndogo.
Hiyo ukurasa 109. Hiyo haifutiki na wala hakuna mwalimu anapitia pale.
3:59
Ukurasa wa 109 mwalimu wangu. Twende haraka haraka kidogo.
inasema hivi. 3:59 Qurani ndogo.
Wacha kelele, mimi nafundisha watu hapa wewe.
Wana kelele sana.
Kudanganya watu unatoka shimoni na unakaa hapa hapa tu hapa. Sijui nusura, sijui nini na nini. Sema mwalimu wangu.
Ilikuwa ni 3.
Ndio naua kabisa. Na huyu anadanganya watu ati alikuwa Nairobi na alikuwa hapa hapa.
Ndio hiyo inasema, kumbukeni
Anaishi hapa hapa tu. Ukurasa wa 109 mwalimu wangu kwenye pointi
109 inasema, wacha nisimame ndio wanione.
inasema kabisa.
Kuwa Nabii Isa.
Ngoja, ni Biblia nasoma ama ni kitabu gani?
Hii ni Qurani.
Soma mwalimu wangu.
Wakuja waangalie.
Soma.
Kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
Kuwa Nabii Isa amekufa. Sawa. Na nini? Kanusha hiyo.
Kale Sasaka kuja kanisa.
Kanusha hiyo. Muda wangu bado uko. Ukurasa wa 14. Kuna kitabu kiko hapo chekundu kinaitwa Mwito kwa Mfalme Muislamu. Ukurasa wa 19, wa 14, sikiliza vitu hapo. Hai. Yaani atutumalize mkutano mpaka waokoke.
Inasema
Hao ndio watatoroka hapa. Hatuna mbio hapa.
ni chao wasiseme ni chetu, hawasome kule msikitini.
Soma mwalimu. Soma mwalimu.
Nabii
Sikiliza kitabu kinasema Nabii Isa.
Isa aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu baada ya kifo chake.
Sawa. Aliinuliwa. Baada ya kifo chake ndiye ameinuliwa. Maliza na andiko.
Na neno
Sikiliza, maneno
nitakuinua au nitakunyanyua yanakuja baada ya maneno nitakufisha.
nitakuinua au nitakunyanyua gani? Endelea na kitu.
Ni lazima tufuate kanuni za lugha.
Waislamu naambiwa lazima mfuate kanuni za lugha. Kwa nini?
Linalotajwa mwanzo lazima litendeke kwanza.
Linalotajwa mwanzo na ndio Qur'ani ikasema inni mutawafika, nitakufisha kwanza, warafuka ilayya, na nitakunyanyua kwangu.
Kabisa. Huyu Mkamba ataelewa hiyo lugha kweli?
Angalia, anainua mikono, umekuwa traffic tena. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukiwa ndani ya Yesu usikuwe na wasiwasi. Wakristo, kunja ngumi kwa Kristo. Kunja ngumi ya Kristo. Koa kidogo. Koa tena. Haleluya. Amen. Kajinyonge sasa kama utaki. Shauri yako. Haya mwenyekiti.
Jamani, raha si raha.
Asante sana watu wa Mungu, ninapenda kwanza nimshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ili kwamba tuweze kuwa katika viwanja hivi na kuinua jina lake Mwenyezi Mungu. Biblia imetuagiza tufanye kazi hii. Unaposoma kitabu cha Mathayo sura 28 aya 18 kuelekea hadi 20, Biblia inasema tuenende ulimwenguni kote tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe na tukaweze kuwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote aliyotuamuru Bwana wetu Mkombozi Yesu Kristo. Yesu anasema, ningependa msomaji unisomee kitabu cha Luka 12 aya 32.
Luka
12:32.
12:32 Luka inasema, msiogope enyi kundi dogo,
Neno la Bwana linasema msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu,
kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme.
kwa kuwa Baba yetu ameona vyema kutupatia ule ufalme. Pendwa, nataka nikuambie kwamba katika maisha tunayoishi Mungu ametukusudia ufalme. Ufalme katika maisha tunayoishi hapa duniani. Neno la Mungu limetumika kubadilisha watu wengi. Biblia limebadilisha watu waliokuwa wabaya, wanyang'anyi, wakabadilika wakawa watu wema. Biblia ni kitabu ambacho katika dunia nzima kimeuzwa sana zaidi ya vitabu vyote. Biblia ni kitabu kilicho na uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu katika hali ambayo ilikuwa ya anasa na akaweza kupendeza katika familia. Mtu aliyekuwa ana maana akabadilika akawa ana maana. Na Mungu ametukusudia kuwa na ufalme. Nataka nikuambie kwamba Bwana anakuhitaji katika maisha yako. Huenda katika maisha unayoishi umehangaika na dhambi, umehangaika katika hali ya maisha, huoni uzuri wa maisha unayoishi. Nataka nikuambie bado hujachelewa. Mradi Mungu amekupa uzima na uhai, bado anakupenda. Ningependa tukuite tuweze kuomba popote pale ulipo. Tutakuwa na kipindi cha maombi kwa yule ambaye anahitaji maombi maalum. Ni bure, hatuuzi maombi, hatukufanyii sarakasi zozote, bali tunataka kukuambia kwamba Mungu aishie mbinguni, aliyetuumba na ambaye hakuruhusu hata malaika wakuja kuhubiri habari hizi, akatuchagua sisi tulio wadhaifu, tulio wanyonge, ili tuwafikie wanadamu walio na udhaifu kama sisi. Ana uwezo wa kukutendea. Basi Mungu akubariki popote pale ulipo, tutaamini na tutaweza kuomba. Na ikiwa unahitaji ombi maalum peke yake, una ombi maalum unahitaji tuombe, tutakuwa pale, tutaweza kushauriana nawe. Tunaweza kukutembelea hapa nyumbani, tukakuja tukafanya maombi, na Mungu ataendelea kukubariki. Usihofu ewe kundi ndogo, Mungu ametaka kukupatia ufalme. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, katika viwanja hivi kunaye mtu ambaye moyoni mwake amekuwa na kiu ya kutafuta kukujua wewe ni mtu wa namna gani, wewe ni Mungu uliye na uwezo namna gani. Ninakusihi katika habari njema ambayo imehubiriwa jioni ya leo, ikaweze kupata nafasi moyoni mwake, umsaidie kumbadilisha kama na ulivyobadilisha wengi katika zama zile. Ewe Yesu, ulipokuja hapa duniani ulihurumia wengi waliokuwa wanahitaji, uliwatembelea kwao, wagonjwa ambao walikuwa wameteseka sana uliwaponya. Dunia ya sasa tunayoishi, watu wengi wameteswa na magonjwa kama vile ukimwi, kansa, presha, sukari na magonjwa mengine mengineyo ambayo yametatiza watu wako. Hawana amani, wametumia vyote walivyo navyo kwa ajili ya kutafuta matibabu, wasipate msaada.
Ewe Mungu ambaye unaweza kutamka neno ya uponyaji, ninakusihi umtamkie mpendwa huyu ambaye ana imani kwamba katika ugonjwa wake, ikiwa Mungu wewe amekukubali, unaweza kumponya. Yule mama alisema moyoni mwake, ikiwa nitaguza pindo la vazi ya Yesu nitaweza kupona. Pendwa amekuja katika mikutano hii, alikuwa ameishiwa, hana lolote la kufanya, juu afanye nini. Madaktari wamemwambia ugonjwa alio nao hauna tumaini ya kupona katika hospitali, lakini wewe Mungu ambaye Mungu wa huruma umemhurumia. Ninakushukuru ukamtendea wema kwa mapenzi yako hata na jioni ya leo. Ikikupendeza mpendwa huyu anaporudi nyumbani kwake, Mungu hata madaktari wakashangae na uponyaji wa kimiujiza, na ndipo atakumbuka neno lako lililohubiriwa katika viwanja hivi, na kutoka siku hiyo atakata kauli ya kukufuata ili apate uzima wa milele. Saidia watu wako katika maisha ya biashara. Kuna wale ambao wamedhamini mikutano hii na zaka sadaka zao, wengine wamejitoa ili kwamba Bwana waone kwamba mkutano huu unahubiriwa, na wamejinyima katika kila kichache ambao umewapea. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya biashara za wapendwa hawa. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu umezianzisha biashara hizi, zishikilie kwa mkono wenye nguvu wa uwezo, zikaoperate pasipo madeni yoyote, na biashara zao zifanikiwe, ili katika ulimwengu huu waweze kuwa na maisha yaliyo mazuri, kama kitabu cha Mhubiri sura ya 3 aya ya 12, mimi najua ya kuwa na njema kwao kupita kufurahi na kula na kunywa na kujiburudisha katika mema kwa kazi yao yote. Mungu wetu, ninaomba basi ukatupe kuburudika katika mema. Ninaomba Mungu ukatupatie nafasi ya kuwa na familia zilizo na tumaini. Mwingine ambaye watoto wake hawana tumaini, familia yake imevurugika, amani imepotea. Yesu, tembelea nyumba ile kama ulivyotembea kwa Ibrahimu na ukaweza kufika na familia ile. Tangu siku hiyo Baba ilipata neema, ilikuwa imekosa mtoto, walipata nafasi hiyo. Ninakuomba mpendwa ambaye amesononeka pia kwa jambo kama hili, amekosa mtoto kwa muda mrefu, ametafuta mbinu zote, ameshindwa, tekeleza muujiza huo hata siku ya leo, maana wewe ndiwe Mungu wa siku zile, zamani hizo, na Mungu wetu leo na hata milele yote. Wewe ni Mungu unayedumu. Tubariki na utusaidie. Tazama mzee huyu amekuja mbele hapa. Baba Mungu wetu wa mbinguni, ninamweka mikononi mwako kwa uwezo na mamlaka ya mbinguni. Unajua ni nini ambacho kinachomsumbua katika maisha yake ya uzee huu. Mungu, kusudi lako ni kwamba wazee waweze kuishi katika uzee ulio na amani. Ninakusihi Mungu kamsaidia katika msaada anaohitaji katika maisha yake. Baba wetu wa mbinguni, kizazi chake ukaweze kukiinua tena ili kiweze kutunza mzee huyu kwa amani zitokazo mbinguni. Fungua hazina zote za mbingu kwa ajili yake, ukambariki na mibaraka ya mbinguni, mfalme wa majeshi. Ukaweze kumsaidia katika hali zote na dhambi alizozitenda, ukaweze kumpa kumbukumbu ya kuomba msamaha mbele zako, ukamsamehe Mungu na damu yako Yesu Kristo ukamtoshe tena. Tusaidie katika maisha haya ambayo umetupatia, ili ulimwenguni humu shetani asiendelee kutesa watu wako namna hii, bali akaweze kuwaweka huru. Mungu, kawaweke huru watu wako, waweze kutembea na amani, waweze kuwa na furaha, waweze kuwa wakishangilia maisha ambayo umetupa kuishi katika dunia. Kwa nini Mungu watu wateseke namna hii ikiwa umetuumba kwa sura na mfano wako? Ninakusihi Jehova, ushuke kwa ajili ya mtumishi wako huyu na maisha yake ukayaongoze. Ana kizazi ambacho kinaweza kumtunza katika uzee wake. Mhurumie kwa huruma zako zilizo za kipekee. Ni katika jina la Yesu Kristo.